But hata akifanya caregiver, unaambiwa hata caregiver ata earn more better, but life is expensive, you need to share. That's why maybe
Mimi sahii na download Telegram manake we mambo ni mengi.
watu wamemwambia juzi BigDaddy download Telegram.
Na mnishare
Download baby, manake kesho ni safari.
mkifika Telegram mnishare.
Alafu next week ndo tutakuwa na ekaeka.
Alafu kuna app ingine. Kuna app ingine inaitwanga sijui girls sijui nini WhatsApp. Kila kitu inamwagikanga hapo. Kila kitu unaamka hivi unapata huyu unamjua.
Wacha, hebu nitumie link.
Hiyo WhatsApp nitawajoinisha. Tuko wengi huko. Like kila kitu inasheiwa huko kwa hiyo WhatsApp.
Ay, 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 tunapitwa.
Tuingize jamani guy.
Hata Kidhaika, mimi sikuwa najua Kidhaika ako na kitu ndefu. Hivyo niliamka sina pata.
Ya Githaiga niliona Telegram mimi.
Hiyo sasa ilikuwa ni late. Hiyo ilikuwa tayari ni late huku tulikuwa tushasheiwa.
Naye ako na
Eh?
Ya Githaiga, ya Peter Kioi, ya zote niliziona huko.
bora zaidi. Ya Kenyan sponsor.
Wewe Olivia, ngoja nikujibu. Iweza acha kwa sababu gani? Wajua mzungu na Mwafrika ni tofauti. Mzungu na Mwafrika ni tofauti wewe. He, iweza acha.
Kweli wazungu ni.
Weza ona yule wako anakusumbua akili ukatafuta wakanda.
Kuishi na mzungu, kuishi na mzungu nayo ni stress.
Kama uko na pesa sio stress.
Weza acha.
Ya MC Chris pia ilikuwa huko ya. But siku hizi hiyo group hakuna tena, so siku hizi sina mahali pa kuona.
No, kuna group ingine WhatsApp huko ndo kuna mambo yote. Niko na group kama tatu.
Ay, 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 ukitoka kwa hii live utushare immediately.
Zinapostiwa huko postiwa. Hata unaona hata huyo msichana ambaye boyfriend ametoka US akamfungua fungua nguo, niliamka nikapata video huko.
Wacha. Na maana wako up to date ya.
Huyo mwenye sijui Geoffrey sijui nani huyu Mkisii mwenye ana nini.
Nimeona ya hiyo story.
Sasa video niliamka hivi nikapata huko video.
Hebu nishikie nafasi yangu naje dakika moja narudi.
Kila kitu iko huko. Nice group. It's a very nice group by the way.
Yeah, unitumie link niingie ni join.
Nakutumia link WhatsApp.
Nakwambia baby baby ameweka profile aswa.
Hapo sasa.
Yes, si green screen profile.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hujamkataa, niliteleza tu.
Ushaharibu, hamkupanga vizuri kabla mtoke.
Simujui mimi, niliona mtu na dread nyeupe kama za blondi kwa kichwa.
Si alikuwa last time mama mko na Lora? Si alikuwa?
Alikuwa mlevi.
Kuwa
Ah, Lora kwa maka alikuwa last time mimi nilimuona.
Na yani Mungu anitie nguvu hii safari nimalize manake. Wanigeria wamenikataa. Wewe nipigile Mkameruni wangu sasa nifanyeje? Yeye ndio haizi nikataa. Ama vipi baby?
mimi sijui baby, niko salama salama.
Ona umekumbatiwa. Nikaondoka.
Ya wewe.
Nikasema pambana, naondoka.
Wale mko na vituko.
Hadi mapenzi ilikuwa imerudi,
Kila mtu akaenda kivyake sasa.
amemkimbia, wamenikujia, wamebeba jacket, kaambia usubutu, wamekukimbia Jazrana.
Hawezi sahau. Hawezi nisahau.
Lakini unajua ulisema tu mapema ati amekupa masharti hata kuona, anakupa wewe masharti utulie,
Sipendi wanaume kunicontrol. Lazima nimkimbie. Na si nika make it.
ati usiruke kama popcorn.
Lakini baby jana nilikuwa mlevi mimi.
Wasema mimi sijalewa mimi.
Mimi nilikuwa baby
Comrade anaomba supa supa ni nini?
To join Prisi. To join.
lala.
Oh, ulikuwa unakwenda surprise. Ungeenda ukamsaidia mwenzako huko.
Hapo. Amanda. Amanda kimeniramba. Niko hapa.
Nani Aringa? Aringa kuja usalimie kwa Sandra.
Adui, adui, adui. Walai tupige nduru guys.
Hamwezi niweka ninakaa one hour kwa guest, motherfuckers.
Sasa tufanye nini sisi wenyewe jana tumepigwa mangumi na Wanigeria.
Mnaniekaje nakaa kwa guest 10 hours?
Wanigeria wamenitandika.
Are you crazy? Birthday girl, kuliendaje? Nilikuona na mwanaume mwingine hapo.
Nani?
Mimi
Birthday girl huyu
Wapi?
si kwa club.
alikuwa na wanaume wengi anapenda kuchill na the big boys.
Ati nini?
Anapenda kuchill na the big boys. Au ametulia aki natetemeka swa.
Niko salama.
Wewe comrade, block comrade.
Kuliendaje?
Nilipigwa.
Comrade, mimi si mimi, wacha kuniomba pesa, mimi usiniombe pesa.
Nimemblock amuuzie mwalimu wake makende.
Hapo sasa.
Kama uko na makende umebeba makende, uzie hata super lecturer. Mpe lecturer makende. Kama wewe ni mwanamke, mpe ule nani bodyguard bouncer ule wa kulinda shule, askari, mpe hata kuma. Si kuja kuomba watu, sisi tunapitia magumu. Una
Ah, Sandra, report for beating you. Wamesema uripoti.
Nani alikuwa alipiga nani? Mnipeleke na mtaratara udaku naitaka straight.
Kila mtu alipigwa, watu wamepigwa wanakaa kama huyu.
Mulikuwa surprise.
Tuende wapi kwengine na pale ndio nyumbani.
Mmetoka huko saa ngapi?
Nilivyoingia basi akasema welcome, nikauliza ni nini? Tumekukosea. Mimi nilitoka saa 1. Lora alitoka saa 6. Lora mpaka alale hapo. Jana nikamwona manager. Manager akapita vua. Hata salamu ya Mungu akunipa. Ananiogopa. Hataki mambo yangu. Nikauliza.
Niliona ukinionyesha, uliambia tizama, ukaniambia nitizame.
Baby, manager.
Tizama.
Manager hataki mambo yangu, anasema mimi ni mnafiki. Mimi ni adui, hataki. Nakwambia naogopa kulala, naweza lala nikakufa, sasa naogopa.
Ndio balaa, napumua na mdomo.
Kama umekunywa sasa unakunywa tequila. Sasa nimeenda kununua wine. Na wewe?
Nakunywa nifanyeje?
Kunywa tequila ndo mwili rudi back to normal life.
Sasa na nitapumua na mdomo.
Lakini jana ulipumua vizuri usiku huko kwa club. Kwa baa ulipumua vizuri. Kwa nyumba upumui, kwa baa unapumua. Mimi nimechoka. Wewe jana
Unajua kwanza huyu Mnigeria angeua huyu kama singekuwa.
Mnigeria kwani alikuwa amfanya nini baby?
Huyu amemdanganya ni lesbian.
Lora, unajua ni mde, mnaje ule demu baby.
Ehe.
Alikuja.
Kwa club akakupata na mwanamme?
Nimebebwa juu kwa juu, si ndo kazi yangu. Nimepakatwa na ule Mnigeria mwanaume. Akakuja akamuuliza Lora, what's going on? Lora akamwambia this one. This one is straight.
Kai.
This one. This one is not a lesbian. Mnigeria akanigeukia. So you are lying to me? Unanifanya mimi nakupenda na kumbe wewe si lesbian, wewe ni bisexual.
Lakini kwa nini anakupenda?
Lora akamwambia, as a matter of fact, she's a married woman.
Mm. Ah,
Wacha Mnigeria akasiriki. Wacha Mnigeria azunguke hiyo klabu nzima kama mwendo wake.
Unajua kidogo atutupie ile meza. Nilish- Karibu
akafanya nini?
Alihangaika. Namuona huku. Akaenda kidogo nikamwona akiongea na bouncer nikasema labda anamwambia bouncer nitoe nje. Baby alihangaika. Sasa amenitumia message sijafungua. Nimesoma hapo juu juu. Inaniuma.
Ameniambia, so you are bisexual. Fuck you. Sasa
Mimi hukuniambia mapema. Vitu zingine
nakwambia bidi mara du bado.
Laura alichoma.
Alimwambia Laura alimwambia this one as a matter of fact. She told tena Laura anamuuliza. She told you she's lesbian. Lying.
Niliteleza bana, niliteleza.
Wa Nigeria. Na kwa hii live ananiona. Nisamee.
It's normal.
Tabia zangu ni mbaya.
Lakini ile mwisho kabisa ulivyomkimbia hawa Nigeria ndio ilinimaliza.
Nisamee.
Wanaume.
Eh.
Yeye Sasa ngoja nikuulize Amanda.
Wewe nimekwambia sitaki Afrika.
Utaambiaje mtu unaenda kwangu? Mimi ati yeye nisubiri mimi. Hi Ruby. Hi.
Uliambia mwanaume akungoje mwende naye kwake?
Ah. Kwa mwanaume alinisindikiza nikapanda Uber. Nikamwambia I'm going to my sister's place, Laura. Go back inside, she's drinking. When she finishes drinking, come with her. Me I'm going, mimi natangulia.
Kamfuata kamwambia let's go.
Amanda, niko kwa kaunta, amebeba jacket, amebeba majacket.
Wacha nikwambie.
Good morning, good morning.
Good morning. Huyu ni chizi. Mimi nakumbuka ile siku, baby, unakumbuka ile siku uliambia mwanaume amekuja akakuleta nini, akakuleta viatu. Akumbe ameenda kujificha mahali. Baby anatoka na mtu mwingine. Tunaona mtu anatufuata nyuma.
Sofia hajakosea guys.
Lakini huyu ni chizi.
Mimi huyo mwanaume nilimwambia mimi natangulia cause nimelewa. Kuja na sister yangu akimaliza kukunywa.
Lakini huko unatangulia, ulikuwa unaenda kwingine.
Niko kwa mzungu, nilikuwa namkimbia. Simtaki. Nishamalizana na yeye, nishachoka.
Nimelewa Amanda, wamenikujia wamebeba jacket, let's go. Atuuliza where? Nikamwambia wamekukimbia.
Walai ukamwambia hivyo?
Just run away.
Huyu ameniharibia kwa ndoa mbili zimeharibika guys.
Ulikuwa unaenda kule mzungu ule wako, ule kichuna.
Ule kichuna, si niko kwake. Akili ilinituma huku usiku wa manane.
Na
Nikampigia nikamwambia usinifungulie Raja. Nikasema huyu Mwafrika. Namkimbia. Nikamwambia huyu Mwafrika natangulia
kwa Laura.
kwa Laura, lakini ndio kwani haoni natangulia kwa nyumba ya watu na mwenye nyumba amelala?
Mtakuja naye.
Mwenye nyumba ako baa, mimi natangulia vipi? Kwani hata yeye kwani hajasalia hajaenda shule?
Baadaye ana akili.
Amebeba jacket ya Amanda.
Akanishika mkono hivi. Nilikuwa na
Wamebeba jacket. At let's go. Ule kaka nilikuwa naye akarudisha versus Losi. Nikamwambia wacha nikwambie ukweli, wamekukimbia.
Unajua kitambo nilikuwa nakimbia hivyo wanaume nikiwa Kenya.
Ah, baby niliwakimbia.
Ukishanibaia pombe na kutoroka.
Kwanza walikuja sisi tunakuja, mimi napenda tequila siku hizi sijalewa.
Nimeshajibaia wenyewe tu.
Sandra huyo afanya hivyo kila saa, hata yule mwingine, kuna mwingine kwanza alitusindikiza mpaka
Ule wa Frankfurt.
yule alitusindikiza mpaka kwa mlango wa hoteli, tukamwambia ngoja hapo tunakuja, tukaingia ndani tukafunga mlango.
Hata mkumwambia ngoja. Mliingia alafu mkamfungia mlango nje.
Oh, no.
Huyu Sandra yuko hivyo, ni tabia yake huyo, wakimbia wote.
Maanake anipigii mwanaume.
Mwanaume amembeba, alikuwa amelala kwa klabu, amebebwa kutoka kwa klabu mpaka kwa hoteli mbele ya mlango, akakimbia mwambia yuingia ndani, sote tukaingia ndani tukafunga mlango, na ndo hivyo
Maskini.
hatukufungua.
Ndio maana hakuiti tena.
Anipigii.
Wakwambia wanaume wanateseka.
Kwa Afrika. Hajai. Anaambia niko na tabia mbaya. Sasa
Lakini na hii uongo unatoanga wapi baby na wewe?
You need to change.
mimi mwenyewe alafu jana huyu mwanaume ni mjinga, nilimwambia baby, jana nilikuwa mlevi vibaya, nilikuwa naanguka.
Ile tekila vile mlikuwa mnakunywa.
Wacha hivyo, hata kutembea nilikuwa siwezi, naenda hivi. Huyo mwanaume ndo alinishika mkono akanipeleka kwa Uber, nikamwambia baby, I'm going.
Take my sister.
Akasana na udaku apandishwe jamani.
Yani hadi kwa ulevi unapanga uongo.
Laura alizima ama niliona mtu amelala kwa club.
Haya, panda.
Yeye na mimi si lazima tulale.
Panda uletewe udaku wako maanake unaenda.
Yani huyu hadi ukilewa bado unapanga uongo.
Baby, tena nilikuwa Uber namwangalia yule mwanaume. Huyo mnajera anamwambia baby, I'm going. Take my sister because she's still drinking.
We ni hatari.
Namwambia you will find me home. Na hapo ndo mwisho kuongea naye.
We ni hatari.
Akarudi akafuata Lora akamwambia ametangulia.
Let's go. Ah, we go where?
Lakini huyo mwanaume ni mjinga. Huyo ni mjinga walai.
Kumwambia kweli she has run away. Amekukimbia.
Simple and clear. Mambo mengi hakuna.
Mimi alafu acha nikwambie Lora ndo alifanya mpaka nikalewa zaidi. Mimi nimekuja tequila afu wanaume wakakuja kanunua Hennessy, nikachanganya.
Ah, ah.
Lora amekuja amebeba bia 11 hivi.
Ametoa wapi?
Desperado. Nikampokea. Nikampokea hivi nikaanza kufungua na meno. Wacha nikunywe. Nilikunywa bia tequila.
Kuanguka alianguka before waende out.
Hata kwa klabu nilianguka surprise.
Ah,
Sana. Nilikuwa
Lakini
na
naanguka hivi.
uzuri jana hukulala lakini.
kodong kodong. Na kodong kodong.
Nikupe ushahidi.
Mimi siwezi taka kuanguka. Vile nilianguka last time, siwezi taka.
Baby nilianguka, huyo mwanaume ndio anani rescue.
Wow.
Tena nilikuwa naanguka hivi, nalala hivi chini.
Eh.
Alafu nasema, "Ui, jamani."
Ah. Wow.
Lora saa hiyo ako hivi. Ana dance.
Laura niliona amelala nikasema
Ana dansi hata kimambo yangu yangu.
wow.
Alafu naamka na Baby nimeanguka, naambia amka uendelee.
Alifanya ile.
Nikiamka na dance. Unaamka na design. Uamke ile. So naamka niki break dance, nachukua bia. Yaani nilikuwa nachukua, yani hakuna kitu sikukunywa jana. Na nilimwambia Lora sisi tutakuja kuwekewa sumu.
Mm. Mm, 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 mm.
Kulala kwa club.
Sasa ile ndo mzima tulikuwa tumenunua ya nini ya bia.
Alafu nakwambia jana kwa nyumba tulikuwa na tequila 4.
Mm.
Maliza 2. Mimi mwenyewe hata sikumbuki niliingia vipi hiyo surprise. Mimi niliingia hivi nikakaa. Naona mataa yanawaka. Nauliza kuna nini? Ah, naambia zimekuja tequila. Ah. Wacha ikuje, naambia Lora sitaki maji. Kavu kavu. Nilikuwa vibaya.
Ah, kwa
Wow.
Nilikuwa vibaya guys. Hata viatu. Socks. Si socks nilimwekea bouncer.
Ulitoka na viatu kweli?
Viatu nilitoka nazo lakini socks nilikuwa bouncer nishiki.
Na jacket.
Ah.
Si kutoka na jacket jana nile.
Wewe unawaachia. Wewe na Mamito same WhatsApp group lazima muachie vitu.
Mimi sana sana viatu. Mimi lazima niwache high heels zangu huko. Always, yani sijui huwa nikizinunua zinaniambia tu ni za kwenda, si za kurudi, sielewi.
unaacha viatu.
Wewe Kolodi, hebu ongea, ulikuwa unasema nini?
Kolodia.
Si amekazana nimpandishe, nimpandishe, nimpandishe.
Wow, yesterday we had fun. Oh, it was my sister's birthday.
Mhm.
Sandra, mambo Sandra.
Wewe ongea haraka haraka. Mambo
Basi nilikuwa nataka nikupashe. Juzi nimekuwa pale Nairobi kwa hoteli fulani. Unamjua Oga Obinna?
Wewe unasema nini?
amefanya
Nakwambia juzi nimekuwa pale we, kumbe hiyo kitu iko, watu wanasema hiyo kitu iko real, nimeshuhudia macho yangu kwa
Eh?
niliwaambia usiolewe na wanaume wa Mbeya.
Acha. Hiyo kitu ifanye nini? Ehe.
Angalia.
Tuendelee.
Wajua nimefikiria ako na udaku wa Sandra.
Wanaume wa Mbeya.
Ako na udaku, ngojeni simsikize udaku.
Kumbe ni wa
Ehe, akasemaje Oga Obinna?
Ongea.
Alisema nini?
Nilishangaa nikampata basi nikamuona na Hana nani anaitwaje?
Eh? Nani?
Huyu msichana anaitwaje? Anaitwaje?
Yupi?
Jina yake nimemsahau.
Ni TikToker?
Jina amekuwa juzi TikTok amekuwa juzi interview akaingia lodging fulani hivi.
Wacha ukaona unaenda lodge. Uko rekodi. Ungewarekodi.
Msichana jina
Yaani kwa hii maisha usiwahi date mwanaume Mbeya. Mwanamke Kuja kuanike. Angalia huyu mwanaume.
Huyu amekwambia ni mwanaume Sandra, amekwambia ni mwanaume.
Mbea.
Mara ya kwanza
I can't.
Niambie.
Aha.
Ngoja niwaambie. Na pia
Naomi, nasikia anaitwa Naomi huyo amekuwa interview.
mimi na bahati ya kufumania watu nikampata mara ya kwanza pale mwaka jana nilimpata na Anabenta.
Alimaliza walai.
Hao jamani, basi bara huko wakamaliza.
Ananimaliza.
Ehe.
Wajua nilifikiri kuna umbea wa Sandra.
Anapenda kuwa na Oga Obinna pia kimapenzi, kumbe walicheza chini ya maji nikawapata.
Wacha.
Na wewe ulikuwa unaenda kufanya nini? Wewe ulikuwa unaenda kufanya nini?
Hapo
Hapo sasa.
Aliwafumania, aliwafumania.
Anafanya kazi
anafanya kazi kwa hiyo lodge.
mpenzi na
Yeye ni reporter au
nafanya
Sasa next time uje na ushahidi ndo tukuamini zaidi. Njoo na video, leta video.
unawarekodi eh?
Subiri hiyo video si kuchukua video, si kuwaichukua.
Lazima uchukue.
Mambo kwa ushahidi.
Mambo kwa ushahidi, evidence.
Mm.
Nilifanya kushtuka, zangu nakwambia, nilifanya kushtuka.
Nakuamini.
Ah,
Wacha.
Lakini huyu ni mdaku.
Walai ni mbea.
Ama huyu ni chapati pendua baby.
Wacha nikufollow. Mimi kazi.
Wacha ni mkono.
Huyu ni chapati pendua.
Tumfollow. Hebu followini.
Atawaletea evidence next time. Hebu
Mnafiki.
Mdaku atatuletea udaku.
Alafu amesema hivi ati yani ile mbea ile. Huyu mwanaume
Tena ameshtuka.
basi
huyu
hata na Benda alikuwa, hata na Benda alikuwa.
anakuuliza
Mm-mm.
kazi ipo.
We.
Basi
Unafanya kazi kwa hiyo lodging, kwa hiyo hoteli.
nilikuwa nafanya kazi kwa hiyo klabu ndo nikahamishwa, saizi niko kwa klabu ingine ya nini ya Kilifi County huku
Wanafaa kukute kazi maana wewe ni mbea. Sengenya client.
Kwa hivyo amewekwa hoteli nyingine anatafuta watu wengine.
Sengenya client anafaa kufute kazi.
Mwambieni aje na video, aje na video, afungue video kamera.
Hapo kwa video baki ni mnafiki.
Nakwambia.
Huyu sababu unafanya siwezi
We.
Sawa.
siwezi.
Hiyo basi mimi amini, kwanza niamini basi.
Mtu anauliza lodging walikaa masaa mangapi?
Basi ndo niliona wakati nikasema mimi mwenzangu mdogo tu, acha nikashughulike na mambo zangu, lakini mambo ya kufuatilia
Mm.
Ah, huku angalia wamekaa masaa mangapi?
sikuendelea. Sasa hapo kwa masaa ndio hayanihusu sasa, si kujua, si kutaka kufuatilia.
Ah, lakini kuangalia yanakuhusu.
Haikuhusu lakini ila kuhusu ya kuangalia.
Lakini imekuhusu walipoingia ndani.
Hebu fungua kwa nini kamera Kolodia.
Huyu amenimaliza jamani.
Fungua kamera baby.
Ah.
Kazi kazi ipo.
Mm.
Huyu mbea huyu atasengenya mpaka bosi.
Tena kwa lodging na Oga Obinna basi hata washakulana hao.
We baba wewe. Ah, ah.
Huyu baba mbea.
Basi wewe
Kolodia, we ni straight ama we ni kama?
Basi mwele muulize mwaya. Maanake wewe.
Ni chapati pendua huyu ni mmoja wetu.
Dada, mi na mpenzi, mimi na mpenzi na pia mi na mambo zangu za kufanya, lakini mimi umbea nishawapatia yeye, mimi nimewaona
Asante mwaya. Asante. Kesho tulete mwingine tena.
Ngoja na
basi mimi ndio
Leo siwaenda klabu nyingine, utafute mwingine tena utuletee. Mi wanapenda kusikia.
Na evidence lakini warekodi.
Na ufungui kamera Kolodia.
Nawapasha wenyewe, mnaona ni kama ni jokes. Mi nawaambia ukweli, basi niamini. Sandra niamini, mi nakwambia ukweli.
Sandra
Anapenda
Fungua kamera Kolodia.
Nakuamini Shosti.
ni shosti kweli.
Nakuamini.
Swaiba, Swaiba amekuamini.
Babangu.
Ni Mbukusu.
Ni mbukusu.
Aya walai, ni Mluya na Kamluya.
Haya, ndo naona Bungoma sijui what.
Mluya wa kwetu.
Ni Mbukusu.
Ah.
Huyu hii TikTok hapa kwa hii live.
Lakini acha niwaambie kitu guys.
Oga Obinna has suffered.
Nipateni advice. Mimi nimeweza kudate wazee. Sasa ukidate kijana anapata stress.
Ayuko. Amenitext hapa juu nimeona message. But I want to confess something. I fall in love with you every day na unapiga nduru usiku na mchana. Hisi ni uongo.
Amekuacha kwa nyumba ametoka.
Anasema ukweli, si ni mzungu adanganyi.
Alafu vile ni kadogo kama sema ukweli.
Mzungu adanganyi by the way.
Anasema ukweli.
Amenitext acha niwatumia hapa ameniambia I confess.
Adanganyi.
I fall in love with you every time.
Oh, jamani.
Don't hurt me. Sasa
Oh yeah.
nibadilike ama
Badilika. Kwa sababu unaenda kumvunja roho hapa mbele.
na mtu mawai na make
Kama ule msichana huku mwambia wewe ni chapati pendua, yeye anajua wewe ni wake.
Oh.
Huyo msichana kwanza amenitext akaniambia namsengenya live.
Wazungu ndo watamu basi, kama hao wazee ndo watamu Sandra, wazee ndo watamu kabisa.
Wewe ni njaa na kusumbua, ndio maana unasema wazungu ni watamu.
Mimi nawaambia
Kolodia umeonja au?
Nani wapi?
kazi ipo.
Kolodia. Ni umaskini na shida ninasema inakufanya useme wazungu ni watamu. Ni pesa zao ndio tamu wewe.
Lakini mwanaume ni mnafiki huyu.
Ni mdaku
Mm. Au ako na mzungu na yeye.
Lazima
anatafuta ama ni pesa ndio tamu, situdanganya tu wazungu ni watamu.
Kabisa.
Koma.
ni mnafiki. Alijua watu ni watamu. Muulize.
Ulijuaje?
Ako na mzungu.
Basi dadangu pia alikuwa na mzungu. Anampatia
Sasa dada yako si anatuhusu na nini?
gari.
Eh, Kolodia.
Dadake tu. Bila dadake.
Kolodia amesema yeye ni LGBTSQ ama
Of course.
Sasa
Anakaa of course, wewe huoni boss.
maanake sio kwa umbea huo.
Alafu yeye sister yake.
alimpatia gari,
Mm.
Asemaje Kolodia?
alimpatianga gari,
Alikupatia gari.
Alikupatia gari?
alimpatia gari, after kumpatia
Eh,
Mzungu wako au?
gari wa dadangu akampatia nini,
wewe umbea wa dadake, sasa hiyo tupate umbea wa dadake.
Mzungu alimpatia gari, ehe.
halafu nakwambia yalimtokea puani,
Lakini ni udaku mpe.
alinyang'anywa, alipokonywa gari yenyewe.
Hadi alimtokea puani.
Ah, mzungu akachukua gari lake.
Mzungu alijua target yake, anataka afanye aje, amkule alafu tena amkimbie. Mzungu naye akajua target ni gani, akamwambia basi kama ni hii, akampata kama anaongea kwa simu na akamshika na messages kama anamchiti na Mjaluo. Basi asubuhi na mapema asubuhi, Sandra nakwambia, asubuhi na mapema alimwambia step up, step out, I don't want to see you in my
Step up, step out.
Kijana badilika. Umesema yalimtokea Pumwani.
Anamsengenya dadake. Mimi simsengenye.
Lakini huyu ni mbea.
Mtu amsengenya dadake.
Alipatia udaku wa dadake.
Huyu ni mdako original ya msengenya dadake. Ah, tupe na udaku wa mamako basi.
Hapo.
majuu. Basi dadangu huyo yuko majuu, sijui kama amepata mzungu mwingine ama sijui kama afanya
Ako majuu wapi? Unajua ako majuu wapi?
Hapo hapo tumtafute.
Qatar.
Qatar. Ah, Si
Qatar. Ah,
Ako Qatar.
niliwaambia Qatar pia ni majuu. Si niliwaambia.
si tuko chini kidogo, si hatuko huko juu.
Haki ya Mungu.
Si tuko huko chini.
Sasa alipata mzungu wa Qatar au?
Mlipieni ukijana rent.
Kuna mtu amemuitisha namba hapo chini atamlipia, wamalizane hapo kwa comment.
Ndio.
Dadake ako Qatar majuu jamani, ana pesa.
Mm.
Hapo sasa. Mwisho atakuja kunisengenya sitaki.
Qatar ni majuu, bora umepanda ndege. Ukienda ukipanda ndege yote ni majuu.
Si mimi nilisema watu wenye wako Qatar pia wako majuu.
Bora unatumia passport ni majuu.
Mm.
Leo sasa nifanyeje sasa nakuamini. Nilikuwa sijajua
Ati alimtoka Pumwani.
hapo.
Alinunuliwa gari katoka Pumwani.
Nakwambia yalimtokea puani saizi na navyosema hivi hapa Mkundu Firimbi saizi yuko Mkundu Firimbi hana chochote.
Lakini
Ah,
Hana
ni udaku.
akarudi Qatar ama amerudi Kenya sasa?
chochote. Hana chochote.
Ngoja, mimi nilikosana naye kwa sababu
Mm.
Mungu.
hata halipii mtoto wake ada ya shule.
Kumbe ndo maana watupatia udaku, umekosana naye.
Haya, kununulia mtoto ehe.
Kutoka majuu akakuwa stranded, anataka afanyiwe harambee ya Kenya ndo akuje Kenya. Kufika majuu Qatar atulie, akadanganywa tena na mzungu mwingine apelekwe wapi leo, akapelekwa Lebanon, wakamfungia kwa ofisi.
Kwa hivyo
Maskini ehe.
Lakini hiyo ni mbea.
Tulia tuambie maisha yake.
Lebanon.
Eh, huko Lebanon.
Fika Lebanon, Fungua group ya Kenya.
Eh.
Tufungue group, tukafungua group ya Kenya. After kufungua group ya Kenya tukaanza kuchanga, tukaanza kuchanga hiyo pesa. Sister yake mdogo naye hizo pesa fyu akakula.
Kwani sister yake mdogo sio sister yako?
Hatukusikii tena. Unajua udaku hutaki network mbaya. Hebu urudi kidogo.
Hebu nunua bundles utueleze vizuri.
Mwanaume mbea huyu.
Lakini baba ni mdaku nie.
Yaani
Ongeza bundles Kolodia, tukusikii. Umepotea.
Nisema akafanyaje? Huyo mdogo wake akakula mchango wote ambao alikuwa amemchangia, akakula wote. Badala ya kumtumia Lebanon apande ndege arudi Kenya, huyu naye pia akadhulumu kudhulumu
Kwa hivyo kwa ufupi amekwama Lebanon nao.
Lebanon. Sasa sijui anafanyia wapi, mimi sijui. Sasa mimi na maisha yangu hayanihusu.
Baada ya kueleza kila kitu alafu baadaye haimuhusu.
Sasa kama ni dadako, si unatakiwa umsaidie vile atarudi Kenya?
Tuelezea historia yake.
Umesema abu
Anataka
Mzungu tena, atafute mzungu, yeye atafute mzungu,
Atafute mzungu mwingine.
mzungu mwingine. Haya ashakuwa kama Zuena.
Na we Kolodia una date dem ama chali?
Afungue kamera.
Dem.
Ah.
Ah, wewe mwaka unamsengenya. Afaa kutoroka. Sio no.
Sandra, ndakutumia wangu inbox yako muone, utasema we, utashangaa.
Ayabu.
Nawatumia inbox muwaone ndo muamini.
Wacha we.
Wewe ni mrafiki.
Umefanya naye video hapo, maanake ninakuzumu ndo na kuna video moja umedance na kasichana kingine hapo, ni huyo.
Ndio huyo sasa afanyeje?
Hawa ni wa one night to stand tu hao.
Oh, one night to stand. Oh. Eh, jamani, ah ah.
Siku hizi kuna one night to stand.
Ukimwangalia profile yake akai venye anaongea.
One night to sleep. Kuna one night to stand, kuna one night to sleep. Jamani. Kolodia, wewe umeshinda kikombe leo.
Lakini Sandra nampendanga, ni venye tu ako mbali. Sandra wewe ningeuza hata nikupeleka kwenye unataka.
Eh.
You look beautiful baby.
Ako chooni.
Baby. Toka chooni baby. Wa? Sasa unaweza utacha udemu wako juu ya Sandra ama?
Wewe nyinyi tuko Ah, Sandra yako already taken. Sijui kama ako already taken for granted ama ako tu taken. Sijui.
Baby atakujibu mwenyewe baby. Jamani, si mtu amlipie huyu renti. Si kulikuwa na mtu amesema atamlipia.
Nashangaa.
Ati amefungua nyumba, atalala leo nje na ni Sunday.
Sandra always above kuanzia enzi za Dublin. Sandra, ulikuwanga unaishi Dublin?
Eh, Sendi, unatusirisiri hapo, ulikuwa uko Dublin. Kwa tuna idea, we don't know.
Dublin ni wapi?
No, hujui Dublin.
Nimeuliza na wenzangu 600 asking for the rest.
Guys, Guys, mjibu
Uliza,
Poa sana Mariam.
Dublin.
uliza, zi, uliza Zigo.
Muulizeni, mjibuni Dublin ni wapi Dublin?
Dublin ni wapi ama ni Dublin?
Ni Dublin ni Dublin, utajua mwenyewe aliandika.
Dublin.
Oh, South Africa. Eh, Ireland. Guy, sasa ni wapi?
Dublin ni Ireland, sio South Africa. South Africa ni Durban ama Dubin sijui because it's gonna zina confuse.
Kunya, tuko saidi yako Kunya.
Wajua ukilewa lazima ukunye.
Kunya.
Jerumani ni Dublin nadhani.
Ukikunywa pombe inatoka kwa mwili.
Behok connection ya Germany.
Oh, oh, ni uongo.
Laura, Laura peana connection ya Germany. Yeah, Dublin ni Ireland na Durban ndio South Africa.
Ati Mbeho connection ya Germany mhana wefwe. Hey, chekesha.
Simta amemwaminia Laura ampatie connection.
Maana si ulisema Geoffrey ndiye ako naye.
Mwambie amtafute Geoffrey.
Huyo ni mwizi.
Amwambie amtafute Geoffrey.
Geoffrey jana alikuja kwa live yako akakuuliza uko klabu gani huku mjibu, labda kwa atakuja.
Alikuwa atakwenda, si ndio?
Huku mjibu.
Uliona?
Wapi? Alikuja wapi?
Si jana mkiwa club alikuuliza which club?
Live yako.
Hukuona? Ah,
Haki ya Mungu.
Wallahi billahi alikuja.
lakini baadaye akasema nitawatandika. Sasa sijui alikuwa anawauliza mko wapi aje awatandike. Sikuelewa. Mimi nikasema wako surprise.
Ai, kazi ipo. Kazi.
Osha matako wewe nawe baby.
Sijakunya mavi imekata kutoka.
Ah, okay.
Imekojua nikuoneshe.
Hapana, usini. Kuna ufala.
Mavi nataka nikunywe ndo nikunye.
Onyesha evidence.
Leo nichane nywele.
Mchana mzungu akirudi asishtuke kuliendaje.
Wanajua wameniacha sababu ya Lola.
Hawa, kuna mtu amesema wafanana na Choku Kidoti.
Ndio hata mimi nimeona nimesoma
Sasa huyu
Wa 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 wa.
kimoyomoyo, sikutaka kusoma na nguvu.
Ah, hapa ni kusoma na sauti, usoma kwa wewe kwa nini?
Nimesoma kimoyomoyo, kila mtu ako na macho.
Sasa huyo mrembo anaitwa Kidoti anafanana Choku sana, ni dada yake nani?
Ati kama ni dadako. Choku ni mrembo lakini.
Pix Sharon, pambana na hali yako.
Yeah.
Kila mtu afanane na mtu mwenye anataka. Umesikia?
Watu wako wawili wawili duniani, labda huyu ni twin wake ule mwingine.
Ukijisikia kufanana na Choku, fanana na yeye pia wewe. Umesikia?
Lakini nadhani amesema in a positive way, imagine.
Yeah, here.
Imagine Kidoti.
Endeni mkaimagine na yeye huko pia.
Si ndio Kolodia? Si hata umeona Kolodia.
Lora anapambana na nani kwa comment?
Wakuse wakumbe ho connection ndiye anapambana naye.
Laura, Laura anapenda connections za kuja
Ako busy.
Wakumbe ho connection.
Ujerumani. Haya we. Ona mpaka anasema sorry kama nimekuja kosea baba. Ni Kidoti.
Akuje
Imagine hajasema kwa ubaya.
Na kwani mimi nimesema kwa ubaya? Si nimemwambia pia yeye afanane na mtu mwenye anataka kufanana na yeye.
Wie geht's euch? Sehr scheiße.
Hata wewe hujaulizwa kwa ubaya vigezo.
Nimejibu kwani si nimejibu pia kwa uzuri. Mimi mir geht's scheiße. Warum soll ich lügen? Mir geht's scheiße.
Dialo.
Tulikuwepo.
Ama huu ni ule Dialo ule rafiki ya ule ex wangu. Kale kafupi kalikuwa kafupi kanafikia Sandra kwa magoti.
Wa?
Ama ni yeye, juu ajui kizungu anaandikanga Kijerumani.
Nyinyi ngoja niwaambie wanaume ni wengi kama kuta mbilikimu shida yako.
Ama ni yeye, walai inaweza kuwa, wacha nimchungulie. Wacha niangalie.
Huyo mbilikimo aende kufika kwa mahali atakuwa ashaanza kutoa jasho kitambo.
Hata huyu George.
Tafuta mtu mrefu.
Someni comment ya George. Nifanyeje?
Sandra, kwa nini unatomwa na kila mtu kama kuku na vile uko mfupi?
Block. Wacha nitumie
Kwa hivyo watu wafupi hawafai kutombwa hao.
Eti watu kidogo. Mwiliache.
block.
Lakini nyi comment section huwa mna reason sometimes.
Yaani kwa hivyo
Na hii ni sudo, wacha niangalie, hii ni sudo.
Kwa hivyo kuwa mfupi ni dhambi, Sandra.
Geoffrey.
Walai baby ni sudo.
Ati Geoffrey, mimi najua ni Geoffrey.
Sandra, kwa nini unatombwa na si handwriting yake but inaweza kuwa hii ni handwriting yake.
Ni yeye, mimi najua sitaki
Kama kuku. Kama kuku hii ni handwriting ya nani? Kadama.
ni yeye.
Geoffrey, kwani
Walai sasa mbona uchukue nini sudo na tunajua handwriting?
Yeye.
na vile uko mfupi.
Mimi najuanga vijana
Kwani kuwa mfupi ni dhambi jamani?
Haki handwriting yake.
ni yeye jamani.
Ni yeye walai.
Ni yeye.
Tena ameandika celebrity.
Ni yeye.
Ni yeye Mungu huyu ni ya ende kabisa.
Tudo yake tumekupata. Endelea.
Ah, akina amepatikana. Eh. Atatuma kama kuku.
Salama salama.
Sijui wewe uko Unapewa nyama.
Mara analewa. Nangoja pombe.
Fani. Watu wanakuanga fani. Basi leo kuna couple lingine imekuja.
Haya.
Mdaku mwenye yuko kazini. Ehe, kuna couple nyingine imekuja.
Ai jamani, ah.
Basi kuna couple, nyamaza niwaambie, kuna couple lingine. Unajua umbea haitaki kelele ndio iive sana. Umbea haipendi kelele.
Haitaki kelele.
Haitaki kelele. Kuna couple lingine imekuja hapa club.
Eh,
Sijui I don't know ni couple ama sijui ni watu tu wana date. Wakakula, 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 wakaitisha kuku wakapewa, chips wakapewa, soda wakapewa, wakakunywa wakalewa, kukunywa kulewa, wakamaliza.
huyu mtoto ni mrongo.
Huyu kuingiza kwa mfuko pesa haitoshi.
Haya.
Msichana anamwambia baby, kwani wewe si uniambia unalipa una pay bill why? Mbona sijui nini? Wakaanza hapo kufurugana sijui nini. Ilibidi basi mwanaume amekuja nyumbani kwao ameuza mbuzi ndio amelipa bill. Mimi nashangaa kwa nini tu watu wakuja hotel without enough money?
Haya.
Hmm? Yaani aibu ndogo ndogo ndio watu inafaa wa avoid. Mtu unakuja tu aje kwa hoteli na hauna pesa ya kutosha.
Baby, huyu ni ka special. Aka ni ka special.
Lakini mwenye alimwandika kazi wa
Aka ni ka special.
Watamfuta.
aliandikwa kazi na yeye pia yuko kazini.
Ni ka special mweleweni.
Ameulizwa ni nini unafuatilia watu.
Ako kazini, mweleweni, ako kazini
Eh, ni ka special tunakaelewa.
Nawaona pia mi nawaona wakikuja nawaona mpaka niwafuatilie. Kwanza kama ni drama lazima nijue ni nini kinaendelea na kimeanza aje. Chanzo
kabisa. Na wamekuja wakiwa wawili ama wamekuja vipi? Eh, nawafuatilia kabisa.
mi ndo basi mi basi kwa umbea hatari kiboko yao mpaka nijua kwanza.
Wacha we.
Huyu ni wa kupiga.
Wala siku moja atakuja kufuatilia watu hivyo, watakushambulia,
Tunachinja Christmas.
Mimi
Huyu ni wa kupiga.
watakushambulia haki.
siwezi kuchapwa,
Ati
Huyu
siwezi.
Brufen.
huyu tumweke tu tumchinje Christmas.
Alafu nilivyo na mdomo na pia nikiona kimewaka basi mguu wangu ambao Mungu alinibariki nao mbio
Mm. Mmoja watakushika,
Kazi ipo.
utakuwa upewi tena kazi ya hoteli ya lodging.
zinaenda kwingine.
Ni mwanamume anapenda udaku, alafu ni mbukusu.
Kwani ni la kushangaza? Si maajabu napenda kusema
Eh, na kushangaza mwaya, unashangazwa.
yaani
Kwani amekushangaza? Mwanaume kupenda udaku ni kushangaza jamani. Umeuliza vizuri
kina Geoffrey wanapeananga udaku, sijawahi ona wakisema ni
hapo sasa. Kina Geoffrey wakiongea mbona muambi? Aha.
eh, mimi ndo
Eh, napenda. Yaani wewe hebu kila mtu amfollow, tumfollow Kolodia.
Ah, ah, Geoffrey wanaelewa kwa sababu Geoffrey ni them. Yako
Mfollow Kolodia manake kila live tukifungua sasa itakuwa tumpandisha Kolodia.
Kolodia yako hawajaelewa kama wewe ni he, she, them ama ndio maana wanachanganyikiwa.
basi siwafungue profile picture waangalie ama ni wanatumia bundles ya 20 kwa muda wa juu.
Nime give up.
Nasemaje mumfollow manake sasa hii tukipanda live tutakuwa tunapanda na yeye saizi. Yeye ndo atakuwa anatupatia udaku yote inaendelea. Mtu yajua mpaka nani ametoka klabu saa ngapi usiku ameingia saa ngapi na nani, lazima tukue close na yeye. Eh? Haya, kama tungejuaje saizi Oga Obinna alionekana na Kadem tungejuaje?
Huyo demu alikuwa juzi nilikuwa interview na yeye.
Hatungejua. Ati
Huyo demu juzi amekuwa na interview juzi.
tatizo ni hii network. Tutaitengeneza lakini hii network. Tabidi hii network yasumbua. Ama mimi ndo simsikii vizuri.
Nitakuoa twende Kisii.
George amesema atakupeleka Kisii Sandra. Kwa nini? Wa.
Niko salama.
Laura mwenzako anakula.
Nimepiga samaki na ugali, niko vizuri.
Naona anakula mchele na salad. Sandra anakula mchele na salad.
Nimepiga samaki na sima, niko vizuri.
Bila nyama, Sandra, nyama iko wapi?
Nyama itafuata nyuma.
Ah, ile Chinese. Ich habe Hunger, bitte Essen geben. Wir verkaufen kein Essen.
Huu si nani Dennis?
Mm-mm.
Yeah.
Afike followers yao wengi hivi haraka.
Deno.
Wewe George nikome mbwa kwako motherfucker.
Alikuwa na followers, Sandra alimtengenezea nini followers,
Yeah?
Wewe
umesahau? Ni yeye, ni yeye.
Deno, ni wewe.
Ona yacheka, ni yeye.
Ah, ni yeye by the hata nimemfollow ya friends.
Yeah, alikuwa na followers wengi hivi.
Kwenda Dennis, kwenda huko. Tisha Behunga. Bitte Essen geben. Nashanga tuko friends ni yeye.
Kuja ukule Dennis.
Wale Deno wale Dina.
My brother, kakangu kadogo, njoo ukule. Njoo nyumbani, si unajua nyumbani ni wapi? Njoo tu ukule. Kwanza leo nachoma kuku leo. Sandra my love. Kweli mmetoka mbali.
Ule ndo mgani?
Kipindi hicho cha summer time, ndugu yangu huyu Miamor.
Nakwambia. Alafu time imekimbia, huwezi jua hata ilikuwa sama ile ingine sio hii.
Uni bradhako?
Ndugu yangu mdogo, akili zake si nzuri. Unaona sana
Amesema Sandra umenikimbia, umenikimbia.
Ni ka special.
Akwambia anakutaipi Kiswahili.
Huyu ni ka special. Yeye na Kiswahili hawaelewani vizuri, lakini anajaribu.
Hawaelewanangi. We, bado kuna hiyo rent.
Alikuwa ananipatia banki huyu.
Nakwambia ameicopy paste hiyo ya rent eh.
Banji.
Maboss ladies, jamani, maboss ladies. Kariuki anaitisha rent.
Ah, tumefilisika, hatuna pesa.
Boss lady hapa ni Miamor. Mimi nilisikia boss lady hapa ni Miamor.
Miamor, Laura, shikaneni mulipie James rent.
Ah,
Mshikane nyote.
ni amor.
Mniache.
Usilipie ule mkisii hoteli.
Lakini Laura tumekukosea wapi?
Alitulipia Mkisii hoteli. Kilituramba baada ya kucancel hoteli kilituramba tukatukanwa.
Hadi nimecheka wa.
Yeah.
Nani Kariuki James, you know the problem is
Usiwahi promise Mkisii hoteli.
it is January the whole wild world. Kila mahali ni January sasa. Si ngumu saizi.
Usiwahi promise Mkisii hoteli na ukamtumia video. Ushamtamanisha, ushamuonjesha. Itakuramba.
Salama.
Ama watu 400 anybody asaidie Kariuki amefungiwa nyumba.
Kariuki si ni conman.
Alikariuki anajua. Wamesema ati anajua kila mahali.
Kwa hivyo akakon landlord.
Amanda amekukon.
Aenda akakon landlord.
Hey, oh man, Kariuki ni conman.
Kazi ipo guys.
Kariuki kumbe wewe ni conman.
Ni ex wa nani?
Mimi nimejaribu kukutetea mambo umekon watu.
Wa Amanda, Amanda akafollow in and out.
Pole.
Ni conman. Atatoka hapa aende tena aseme amefungiwa kwingine.
Tena
Unaulizwa mbona uko na za kujoin live, hela, nyumba, balaa.
Nataka Kariuki akuje tuendee nyoka.
Hapo sasa.
Unajua amwezi compare bundles ya kuingia live na 7000 ya kulipa rent.
Nilikuwa kwa simu Kolodi amepeana umbea mwingine ama bado?
Wewe unajua vile TikTok inakula bundles kidogo sana.
Eh, unajuaje?
Nakula.
Lakini hii kuwa na vijana wadogo ni stress, mi siwezi.
Purity amesema muendee nyoka, bora hiyo nyoka ikae kwako.
Makaa nayo.
Kama una makao nyoka itakaa vipi?
Sasa itakaaje kwake Purity na nyumba
Nyoka ile pia itakuwa na makao. Nyoka pia
Laura baby, unakumbuka wale wenye hawana makao?
imefungwa Purity.
Homeless.
Walinitext jana usiku nikabloko. Sitaki unafiki.
Ni akina nani hao?
Ah, kuna wanaume wana makao hii Europe.
Walai.
Rafiki yake alikuwa akamwambia tuko hapa. Mimi
Ah, niliona alikuja kunisalimia nikajifanya simjui, salimia watu hawana makao. Ili aibu.
kama
Lakini hawa wanaume wanaishi wapi kama wana makao? Sasa kwa tufanye basi ni wapi?
pia ilihusu kama Colombia.
Nilichoka. Colombia kuna wanaume hawana makao.
Colombia.
Wow.
Vizuri hao kibao hawa ni wale wanatorokanga kwao wanahamia kwa mtu mwingine.
Eh,
Eh,
hapo.
Wakisharudi nyumbani wanarudiingi ni kama ndege, unaonanga ndege ishanyeshewa
Mm.
kama kuku.
Mwanaume
Mimi babangu,
nika special haka.
hayuko normal.
baba mwingine, si ndio? Na alikuwa na makao, si ndio? Nyamaza ni
Tomato sauce. Haya.
alikuwa na makao, si ndio?
Mm.
Wakati mamangu alikuwa ametoka ameenda Nairobi kutafuta zake pesa, kutafuta zake maybe kazi nini, akaoa bibi mwingine na akumweka kwa familia, akamtoa akamweka nje ya familia.
Eh.
Mm.
Mamangu after kurudi akatengeneza hiyo boma, na huyo bibi mwingine mwenye ameoa second one
Nasengenya mamake saizi.
Oh, hii ni udaku ya mamake.
Familia tutafikia, kila mtu atulie, mtafikiwa. Familia nzima tutajua kufikia.
Kutoka ya mamake aliletea babake. Mhm.
Ehe,
ambaye hautaki zangu, akamfukuza.
hapo sasa.
Basi huyu mamako akarudi akatengeneza nyumba, akatengeneza nyumba, akatengeneza nyumba, akatengeneza nyumba ikakuwa mzuri.
Mm.
Huyo bibi mdogo akamfukuzanga. Kurudi tumekaa usiku saa 3 ya usiku kwa nyumba, tunamuona na nguo kwa hii inaitwanga je gunia, aka kagunia, hizi gunia hizi za kubeba kama za Naivas
Mm. Mm.
zenye ukipewa unawekewa, zenye ukinunua shopping unawekewa shopping yako ndani hizo gunia na manguo kwa nyuma ya nyumba. Kwanza alificha nguo, ndo yeye mwenyewe akatangulia nguo zilificha.
Eh, ah.
Kazi ipo. Ya live na mamako.
Sasa hivi nakwambia hana
Nani ana makao mamako?
sauti, hana babangu huyo alikuwa amefuata bibi mwingine, ametoroka nyumba yake, amefuata bibi mwingine. Sasa hizi hana makao, amechanganyikiwa, ako hivyo hivyo.
Babako, hiyo ni udaku ya babake sasa. Babako hana makao.
Amechanganyikiwa.
Hmm.
Akasema babake alichanganyikiwa.
Ka special.
Nachoka.
Ka special huyu.
Element.
Nani ameanguka?
Ni Laura.
Mm.
Aka ni ka special.
Mm.
Wow.
Unajua umbea hautaki kelele, unataka watu wakuwe silent, ndio nikitoa sauti inasikika vizuri, mna engage. Unajua mtachanganyikiwa,
Wa,
mtapata umbea vizuri.
kazi ipo. Kazi ipo guys.
Thank you for roses. Rosa, thank you for your roses. Thank you, thank you, thank you.
Sandra, mbona unatetemeka?
Asante.
Si alikunywa tikila, ndio maana anatetemeka.
Ni tequila huwa mtu lazima atetemeke.
Mm.
Mm.
Bosmito, thank you.
Eh. Aki vile mlikuwa mnakunywa yote kila mimi nilikuwa nasikia ni kama maini yangu ndio inachomeka.
Eh, mi tangu nikunywe tikila na hawa karibu nikufe.
Tulikuwa tunakunywa vipi?
Bila glass ni chupa kwa chupa.
Saa ngapi?
Mm?
Eh, si surprise.
Walai.
Mm.
Acha Mungu.
Huyu alikuwa anamiminia Laura hivi kwa mdomo na Laura anamiminia pia yeye hivi.
Wow.
Hebu nyamaza umbea.
Sema we,
Ndio maana anatetemeka.
Sandra,
Eh.
Sandra,
Eh?
hebu fungua masikio yako vizuri, kama umeweka AirPod toa nikupashe umbea mwingine. Unaona juzi basi
si kama umeweka AirPod toa.
Nikupashe.
Utaniua jamani.
hii juzi nimekuwa niko kwa pilika pilika zangu za TikTok na scroll nikapata wanasema, oh, sijui Sandra abadilike, sijui mwongeleshe Sandra abadilike, oh, sijui nini sijui nini.
Alafu nilivyombea na nilivyomkali nikapanda kwa hiyo live nikawachangamkia. Unajua niliwaambia aje? Sandra ni msichana anajiheshimu, hata kama analewanga akipeyuka, ni msichana anajiheshimu sana. Hata kama huwa analewa akipeyuka, lakini huwa anajiheshimu. Maneno si vitu.
Waka kudrop.
Waliniblock.
Hawapendi ukweli.
Waliniblock nini hapa?
Kwa live ya nani hiyo Kolodia?
Walikuwa wanaambia Geoffrey, alikuwa anaambia nani, anasema muongeleshe Sandra, ameanza sijui mambo yake na msikuwe mnamsupport kwa vitu za ujinga zenye anafanya.
Oh, ile live.
Mhm.
Na muongo.
Sasa Geoffrey na wacha niwaambie guys, Geoffrey na kuna advice mimi.
Hapo sasa.
Ni mjibu huyu, ngoja ni mjibu huyu.
Mtu anaweza ni advice labda ni babangu aliko kwenye kaburi.
Hapo sasa.
Mm. Hata
Mtu anani advice na yeye pia ni mlevi Europe. Excuse
Hebu ni mjibu huyu mwenye anasema muongo, babako ndo muongo, ndo ukazaliwa we mjinga ukakomoa.
alafu kuna hii story ya makucha nimesikia leo pia akirudia jamani. Wende ukamlipia makucha pia yeye alikulipia makucha amesema leo.
Ah ah, baby, Mahmud
Sandra,
Acheni kusema hiyo.
Diallo huyu, unaona baby?
sasa makucha za watu sijapenda.
Ngoja baby, unaona huyu Mahmud Diallo ndio ule rafiki ya ule kijana mfupi anafungia kwa magoti, rafiki ya ule mgini. Huyu ni mgini huyu.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Simu yangu imehang. Hebu ngojeni.
Huyu ni yule mgeni.
Ah, yule wa Berlin namjua hata mimi.
Ala.
Ule mgini mwenye nilikuwa na yeye kale ka kijana ni rafiki yake.
Helen, nani ambaye hatakufa? Unani advice na hapa duniani tumekuja wageni, sote ni wageni.
Ah,
Kwanza Helen, toka kwa hii live yangu.
hapo sasa.
Na ombi yako atakataa.
Sisi tubaki hapa tu na Koloje, tutaki watu wengi.
Hataki unafiki.
Aya, huyu mjinga anasema uongo hapo alikupandisha. Muongo wewe ndo ukazaliwa wewe mjinga. Hao ndio watoto wenye walizaliwa.
Ati nani alikupandisha? Mwambie yeye comment huko chini. Sisi ndo tumekupandisha hapo.
Unaona watoto walizaliwanga out of marriage, watoto wa miwa, watoto wa Green Lodge ndio hao sasa.
We,
Yaani ujinga ile ya mzazi kuzaa mtoto
Fungua kamera Kolodia.
Kariuki tumechoka na hii, tumechoka na hii pesa kutoba pesa.
Fungua kamera Claudia.
hakuna kitu mbaya. Sitaki kufungua kamera kwa sababu kwenye niko huku siko kufungua kamera.
Uko job?
Kamera usiku ndakuja na kamera. Kama mtakuwa live ndakuja na kamera usiku.
Kwa nini usiku?
Kwa nini mchana huwezi fungua?
Kwa nini usiku? Kwani wewe ni mchawi?
Kazi.
Maana ndakuwa kwa nyumba. Sasa hivi kwenye niko si kwa kufungua kamera, ndakuwa kwa nyumba.
Au uko kazi?
Sitaki watu waonekane kwa hii live. Ndio kwa watu wa
Uko job?
Eh, niko mboka sasa hivi but nimekaa tu but kuna watu wamekaa kaa kando kando.
Uko Mboka?
Niko mboka.
Anangoja watu next waingie.
Uko nini Bungoma?
Eh, Bungoma County. Nangoja clients waingie wenye nawataka na spread rumors zao ni spread na wenye hawatakuwa kuspread
Anangoja client waingie spread rumors. Sasa unataka kwa hivyo Oga Obinna ulimuona ilikuwa ni huko Bungoma?
Nani amekuandika kazi jamani, mdosi wangu?
Si kukua Bungoma,
Mm.
Kisumu.
Kisumu, okay.
Baby umelala kweli? Kuna nguvu.
Nataka kwanza kukunywa.
Tajiri kama tajiri, unalala unaamka unakunywa.
Ni mzungu wa kuleta chakula. Nimeona umeletea chakula hapa.
Mungu ananilea.
Una bahati.
Alafu mkesheshe tena leo kulala.
Nipikishe ndogo.
Kabla analala ukilala na we ulali.
Sasa ule demu ule lesbian mazi ametext message amekasirika.
Mm.
Ameniambia nimemchezea roho yake.
Mm.
Alikuwa ameweka roho kwako?
Ndio mgani huyo?
Alikuwa ameweka roho yako kwako?
Ni hiyo ni makosa. Na
Ni makosa kubwa sana kuweka ni makosa.
nilimwambia usinipende hivyo.
Mimi ni kigeugeu.
Yule alikuwa amevaa kofia ya manyoya nyoya.
Huyo ni mwingine nasema.
Wa.
Nasema ule Mnigeria nikaenda kulala kwake.
Namkumbuka ule mweupe.
Amekasirika.
Sasa ukisikia njaa ya mwanamke utatoa wapi mwanamke mwingine?
Tabidi nimekuwa straight.
Kuwa na backup.
Nikitaka dem naenda Kenya.
Ai, Kenya kote. Mbali.
Lakini yeye mwenyewe huyo msichana mbona jana amekuja club hata hajanunua pombe?
Hakununua pombe? Amesota.
Tulikuwa na mapombe zetu hapo. Yeye anapita pita hivi nikamkimbia nikaenda kurukia wanaume.
Ah.
Nikageuka huyu mwanaume.
Mimi nimeelewa ule mnasema huyu mfupi. Huyu mnaongelelea ni wa Berlin, huyu Mamadu.
Eh, Mamadu ni Berlin, ni wa Berlin, ni wa Gini mjini.
Namjua pia mimi.
Hata mimi
Eh?
Ni yule tulimwonaga Boswito.
namjua, ndio maana nimejamani. Ndio huyo huyo, ndio huyo.
Mweusi hivi, si ndio?
Haya we. Endelea kuzungumza.
Unamjulia wapi Kidoti? Alikuwa na rafiki yake mfupi mwenzake mwenye ako na rasta.
Ni huko huko Berlin, Berlin.
Huko Berlin.
Alikuwa na mfupi mwenzake mwenye ako na rasta.
Asha tujui kama alikuwa nani, lakini tunamjua yeye huyu.
Yeye ndo namjua, sijui rafiki yake.
Mlimjuaje?
Ah, sisi
Mlimjuaje?
Tena kitambo sana.
wajua sisi ni watu wa Berlin wa kitambo.
Kitambo sana, miaka 10 iliyopita huko. Wallahi tena baby, hata ndakutungoja ndakutumanisha screenshot.
Nitumie screenshot boss, nitumie screenshot
Ah, mi simu ilipotea.
Kwani ni mtu wako?
nione.
Simu ilipotea, rafiki hata nilikuwa na namba zake.
Mtu wangu gani we koma. Koma nikome.
Ati ni mtu wa Amanda?
Ah, wewe.
Oh, ah.
Sijui, mimi sijasema kitu.
Eh, uko na umbea.
Yaani, mbona umekata haraka hivyo?
Hapana, alikuwa rafiki ya ex wangu.
Nakwambia.
Ni rafiki ya ex wangu, I mean.
Oh.
Okay.
Mm.
Namjua vizuri sana.
Mademu wa Kenya ni mapengo jamani.
Mapenga.
Ni mapengo ama ni mapengo?
Na sana.
Unajua mi Kiswahili.
Mapeng, peng. Sio mapengo, peng.
Mapengo ndo nini?
Wazuri.
Mapengo ama ni mapeng?
Oh. Si ndo nauliza. Tusije
Peng hajaweka o, kwani hamjui kusoma?
Wewe kuna neno inaitwa mapengo kwa Kiswahili.
Peng, yani ni peng.
What is peng?
Peng ni kitu safi, hello.
Ai.
Kuna nene naitwa Peng, Madem Mapeng.
Aya ye. Peng ni kitu safi.
Ai, meet the one.
Meet the one mambo my darling.
Kuna Mapeng.
Ah.
Mapeng.
Salimia mitidewani.
Hello darling.
Unaendeleaje darling?
Niko poa, nimetoka kwa Mbabas.
Lakini watu wa Ujerumani mko busy.
Hapo sasa.
Wanahangaika, wale wanahangaika.
Mi ndio sina mbabas. Mi
Ati
Ona
sitaki siku hizi wa babas.
nimetoka kwa mbaba.
wewe nikuonyeshe Mbabas.
Mko busy. Sandra ako kwa mbaba. Wewe umetoka kwa
Baba na mtamabu.
Ona nimetoka kwa Mbabas.
Ai, sai we
Hapo. Hapo baby.
mambo kwa ushahidi.
Nitumie.
Mambo kwa ushahidi, meet the one.
Ni spoili meet the one.
Sijaona, mitazamo sijaona, nionyeshe.
Muonyeshe Mamito yopenda kuona hizo. Hebu muonyeshe tena.
Sijaona wallahi tena.
Mamito hajaona, muonyeshe.
Meet the one ni spoili.
Mamito.
Ah, meet the one ametoka kwa mbaba, si mbaba.
Mama yangu, wow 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 wow.
Baba si mbaba.
Kweli naona utoka kwa mbaba.
Ah, huyo ni mbaba mbaba.
Kweli.
Huyo sio kababa, huyo ni mbaba.
Kulala.
Baba de baba.
Hii Europe kulala unateseka.
Nimetoka kwa Baba Mchezo.
Wale watu wa Ujerumani tuko busy. Nimeona sasa ile Daisy pia Contavex.
Wacha, Daisy mnamwona kwanza yokula nyama kwenye ile stone ile stone.
Na I'm telling you, ile medium dry, medium
Hiyo
Tuko busy walai.
done.
lazima hiyo si ya Mwafrika, huyo ni mbaba pia. Huyo lazima ni mbaba.
Huyo ni baba, umeona hiyo nyama ya medium done.
Nimeona huyo ni mzungu mbaba.
Medium done ile.
Lakini si pia kuna wababa wa Afrika na nyinyi.
Hawaendi kukulanga hiyo nyama yenye iko medium dry. Wewe
Medium done.
Hello.
Mzee.
Kwani nyinyi mlikuwa mnapata wababa?
Yeah, here, man, it is having.
Mimi si nilikuwa na mtizaji mwenye anafanya hiyo medium dry.
Ona, ona nimepata mbabas mwingine hapa ako single anatafuta mtu.
Mm.
Say hi.
Hello.
Hello.
Hey.
Ich mein, wer ist das?
Here, here, decline, here, decline, here.
Huyu tumpe nani?
Patia Mamito, mimi simtaki.
Woher?
Patia Kidoti.
Huyu, here, Berlin, Berlin, Berlin.
Mpe Kidoti eh.
Aha.
Single, searching.
Ah, warte mal, Auto.
Yeah, auto. You also single, searching?
Ich single.
Single. Ona, nimesema kila mtu atakuja bajuu.
Kila mtu lazima afanikiwe.
Patia wenye wako Kenya waletwe.
Watu wa comment section
Yeah,
Kila mtu lazima
watamchukua.
niko na mpaka na umbwa.
afanikiwe.
Mpatie Kolodia.
Okay.
Eh?
Kolodi Kolodi atampatia
This one like you.
Kolodi
dadake.
You give the number.
atamchamba.
Ach so, yes.
You give the number here. Mchukue kalamu anapatia namba. Say your number.
Aya, anapeana ukweli.
Andikeni.
Warte.
Plus 4
Andika namba.
01
hapo sasa. Plus 4.
Ngoja.
Atatext
Sawa sawa.
01
Mwambie aseme na
Ngoja niweke pia mimi namba, ngoja.
Wate
Kijerumani hivyo.
Natafutia dadangu.
wate.
01, ja, 01.
Vote.
Boss mtu andika namba.
Mimi naandika
Naandika
160
Harakisha.
0 0 1 6 0
0 0 1
9829
9
Mtu si
98 29
29 dreimal die 8.
na special kanapeana kwa live.
3 mal die 8
dreimal die acht.
kama ah.
Und wie heißt du?
6 und 6 und 6 am Schluss.
Stefan.
Anza.
Ach, der Stefan.
Hebu sema namba, hebu sema namba kama umepata.
Mbona hii namba ni ndefu hivi?
Mi nimeshaandika, nitawatumia inbox.
01.
016.
Yeah.
Wiederholen, wiederholen.
0160 98
Yeah. Aha.
2 9
Ja, dreimal die 8 und die 6.
dreimal die acht und die sechs.
Six.
Nimeandika.
Kuna gari.
Okay.
Eh.
Auto, hast du Auto?
Azu auto.
Welche?
Golf.
Anaishi wapi?
Golf, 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 Auto. Hat.
Golf hana pesa, nimechoka.
Ati lakini anataka special.
Kesho niko kwake.
Okay. Okay, Sirup, ja?
Sasa jamani, si
Aka ni ka special.
Sirup ist Sirup.
watu hao wako Kenya lakini
Amito umesevu.
Nimesave, nitawatumia.
Sikia Sandra.
Kesho niko kwake.
Sikia Sandra.
Kesho.
Nimekusevia baby.
Kesho lazima nishapata
Umesevu, kama hamna nitawatumanishia, nimewaandikia.
Huyu mwenye anapenda namba hajui tukawatumia tatu hapa.
Okay, atapata
Ah, huyu anataka
Anajipata FYP.
Lakini ndo mtake kujua ingekuwa ni namba watu wameshikanisha, wangekuwa wameshaiandika hapa mara 20.
Anakwambia.
Hawajui maskini, waandikie.
Anajipata FYP
Ah, usiwatumie.
Ah, usiandikie wenye wamechukua wamechukua.
Wenye tumechukua
Atatext na watu 300 kwa WhatsApp.
Walai. Watu wa kusimpu wanataka kusimpu huko kweli kweli.
Atajikuta ashangae plus 254 plus 254 zinaandika.
Nakwambia
Ajipate FYP atetemeke mpaka akunye.
Sema atasikia we.
Halo, shtukales.
Nimesema hapa kila mtu ataenda majuu. Lazima mkuje.
Watulie, kila mtu ataenda.
Watulie.
Atulie ndio mzuri.
Pole pole. Eh, unaona vile mzungu amekuja haraka.
Nakwambia mzungu ameniona ananifatafata simjui. Na mzungu
Ni bibi.
Ananifatafata, ameona ananifatafata kutoka huko juu.
Amependa.
Ah ah, acha nipeane huko maana lazima kila mtu akuje majuu.
Chamba cha mzungu sister Kikolodi.
Sister Kekolodi atoke Lebanon eh.
We, Sandra. Sandra lakini Sandra unajua wewe si normal. Weißt du das?
Warum?
Ja. Diese hier geht zum jemand Geburtstag und fängt an zu sagen, du bist mein Mann, ich habe mit dir gefickt. Hast du meine
Ja, ich hab gehört.
Eh? Wapi? Kwa live?
Ja.
Jana.
Leo
Heute.
Wacha.
Ja.
Sikuwa.
Si nimekushare mamito hiyo live.
Ah, nilikuja kuchelewa.
Am diesem Moment, diese Person ist mit anderer Person.
Eh?
Ja.
Er war so ein bisschen schockiert so.
Oh Gott.
Ach du Scheiße, wa.
Tangapi?
Sandra ist verrückt.
Saa ngapi saa hizi?
Hä.
Live umekuwa ya mwisho.
Live amekuwa ya mwisho.
Kwani nilikuwa live gani?
Haya we, hata hajui alikuwa live gani kalewa.
Alafu unajua nimemutiwa kwa hiyo live.
Ah, ulikuwa comment shoga.
No, mi nimeandika tu jina yenye walikuwa wanatumia hapo the whole time. Andika tu jina yenye walikuwa wanatumia hapo the whole time.
Huyo, hauna kitu nachukia kama mtu ani mute na live na bamba.
Si nikatoka nikawacha huko.
Mnaambia
Nilipoandika saa ile nilipoandika fruit
fruit by the way.
Niliandika nikamutiwa. Sasa mimi nilikosea jamani, na wao ndo wametuambia.
Hii udaku imenipita.
Hata mimi wala imenipita du.
Eti fruit.
Kama mitindo wanu ulikuweko.
Nilikuwa
Migana kwa ametulia hapo, mimi nilikuwa
Yeah, Sandra ameexplain nakwambia kisasa.
Amesema
Yaani amefunguka kufunguka.
Haya.
Pombe ni mbaya.
I can imagine hapo akianza kufunguka. Ah. Ndio maana alikuwa anampigia simu ashiki kumbe yuko busy.
Mpaka anasema venye ilikuwa.
We
Aha. Yaani ameexplain mpaka instructions.
alichoma.
Waki Saidi, Saidi.
Niite kila jana.
Amepeana mpaka instructions venye ilikuwa.
Maanake nilimwona Kidoti amecomment alafu ghafla simuoni tena
Nilimutiwa, niliandika fruti. Alafu wewe ukasoma na sauti ati Kidoti, ndo nikamutiwa nikatoka.
Kuwa na sudo. Kuwa na sudo.
Aki nitafungua sudo, sipendi kumutiwa kwa live niko hapo.
Na unapenda kukomenti.
Kukomenti kwanza jana alikuwa
Waliko busy kwa comment section.
Inamwasha badala atulie.
Ah, mimi pia napenda kucomment.
Sasa tukuja big screen tukuone.
Inabidi nifungue backup.
Mimi afadhali nikawepo kwa comment kuliko nipande kwenye live yenyewe.
Sasa kuja big screen tukuone.
Nakwambia. Ah ah.
Naumwa wewe.
Unajua
Ndafungua ka backup.
Kidoti, mimi naingia na studio na comment yenye nataka, wakinimute ni msimi moderator hapo naenda na mute.
Oh. Inabidi nimefungua sudo. Ah, sasa hii ni maisha gani? Yani nilisikia vibaya, nilimutiwa alafu nikatoka.
Utakoma unafiki.
Lakini umefunguka. Mashallah.
Ndo kazi yangu hapa mjini.
Walai ndo kazi yako.
Kuhangaika.
Umefunguka ikiwa.
Nasikia jana kwa tunakunywa pombe kwa chupa kwa chupa, sikumbuki.
Ah, ha.
Jana by the way mlikuwa mna have fun jana.
Aki tikila vile ni mofaya. Mi tikila ilifanya nika viatu zikavunjika, sijui nikaanguka chini. Unakumbuka ile siku baby?
Tekila najua kupiga shoti moja mbili, lakini sio kukunywa chupa chupa.
Ai, mimi sitaki tena hiyo.
Lakini tulikunywa ni kwa live mimi na mwanaume.
Kwa live hivi.
Mimi na nani?
Na Lora.
Hiyo ni kwa klabu.
Mkiwa surprise eh.
Tuko FYP.
Mpaka mtu akasema ah, hii ni maji imewekwa ndani. Mtu atakunywaje tekila?
Wale kwa tunakunywa hivyo sisi. Alafu hatutumii chumvi wala sijui limao.
Ah, ah, ai. Kuna pombe zingine mimi naweza kunywa ni shot peke yake.
Ni tamu
But mlikuwa na have fun, unaona?
ile afani eh. Alafu tekila ni tamu ukianzishia unasikia kama ni kali. Lakini ukishaendelea hivi unaweza kunywa kama maji, ni tamu.
Walisema show me your friends I tell you who you are.
Hapo sasa.
Sasa Sandra alikutana na Lora anapiga tekila, akaingia huko kwenye kwa tekila. Saizi asema tekila ni tamu my friend.
Nakwambia umesikia eh?
Ah, tikila nayo imenishinda.
Mpaka jana
Tekila siwezi kunywa.
unaona hao
Hata mi siwezi, limit the one siwezi.
Hao Nigeria kwa tumeketi na wao. Wakaniuliza hamtumii limau, nikamwambia hii chumvi na limau ni
Eh, kunywa.
Si walikuwa wanashangaa hamna hata kitu ya kuteremshia.
Walishangaa, walitoroka, waliondoka kaenda kuketi meza nyingine mwake.
Walisema hawa ni wasichana ama ni wababa?
Wakaniuliza nini ni mko normal?
Eh, tikila ni we ni mofaya.
Walikuwa wanakunywa Hennessy wanafanya uso hivi. Mimi nimeshika chupa yangu ya tequila sio shida.
Walai, walai lazima walishtuka. Ai, ah, ah. Mimi mwenyewe nilishtuka.
Valentine ni lini?
Wewe mwenyewe una
Umesema watutengenezea party na nini Tidawani jamani, mbona watufanyia hivi?
Atafanya na unafanya party nini me the one?
Eh, amesema tutengenezea white party.
Nilikuwa nitakutengenezea bash.
Tutengenezee, tutakuwepo.
Nitakuja, nitakuja.
But msikuwe wengi.
Eh, sema watu 10 tu.
Hapo.
Ukiona wamepita 10 una delete kadhaa.
Ama unatengeneza invite cards.
Mimi lazima nikuwepo kama Miamora.
But hata akifanya caregiver, unaambiwa hata caregiver ata earn more better, but life is expensive, you need to share. That's why maybe
Sasa na download Telegram manake we mambo ni mengi.
Watu wamemwambia juzi BigDaddy download Telegram.
Mnishare
Baby, manake kesho ni safari.
Mkifika Telegram munishare.
Next week ndo.
Alafu kuna app ingine. Kuna app ingine inaitwanga sijui girls sijui nini WhatsApp. Kila kitu namwagikanga hapo. Kila kitu naamka hivi unapata.
Wacha, hebu nitumie link.
Hiyo WhatsApp nitawajoinisha. Tuko wengi huko. Like kila kitu inashaiwa huko kwa hiyo WhatsApp.
Ai, ai,
Tuingize jamani guy.
Hata Kidhaika, mimi sikuwa najua Kidhaika ako na kitu ndefu. Mbona niliamka sina
Ya Githaiga niliona Telegram mimi.
Hiyo sasa ilikuwa ni late. Hiyo ilikuwa tayari ni late huku tulikuwa tushashaiwa.
Ya Githaiga, ya Peter Kioi, ya zote niliziona huko.
Ya Kenyan sponsor.
Wewe Olivia, ngoja nikujibu. Iweza acha kwa sababu gani? Wajua mzungu na Mwafrika ni tofauti. Mzungu na Mwafrika ni tofauti wewe. He, iweza acha.
Kweli
Weza ona yule wako anakusumbua akili ukatafuta wakanda.
Kuishi na mzungu, kuishi na mzungu nayo ni stress.
Kama uko na pesa sio stress.
Ya MC Chris pia ilikuwa huko ya.
But siku hizi hiyo group hakuna tena, so siku hizi sina mahali pa kuona.
No, kuna group ingine WhatsApp huko ndo kuna mambo yote. Niko na group kama tatu.
Ai, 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 ukitoka kwa hii live utushare immediately.
Hata unaona hata huyo msichana ambaye boyfriend ametoka US akamfungua fungua nguo, niliamka nikapata video huko.
Wacha. Na maana wako up to date ya.
Huyo mwenye sijui, huyo mwenye sijui Geoffrey sijui nani huyu Mkisii mwenye ana nini.
Nimeona ya hiyo story.
Sasa video niliamka hivi nikapata huko video.
Hebu nishikie hii nafasi yangu naje dakika moja narudi.
Kila kitu iko huko. Nice group. It's a very nice group by the way.
Yeah, unitumie link niingie ni join.
Nakutumia link WhatsApp.
Nakwambia baby baby ameweka profile aswa.
Hapo sasa.
Eh.
Yes, si green screen profile.
Oh.
Mimi nawaambia mambo
Akitoka hapa akienda live zingine achambua peke yake.
atachapa mpaka hata mimi hata sita akisema ni Sandra amesema sitakuwepo. Mimi nitakuwa mlevi.
Ambia ni AI.
Mzee wa kudunga lakini ana matusi Sandra.
Ana matusi lakini lakini atanifungulia live.
Sasa mpigie kuja hapa atuambie.
Hebu mpigie waamshe sasa hivi
Sasa kumpigia na hii unajua sana, unaona hiyo namba yangu ingine sana nilikutumia. Hiyo that's my private number.
Sawa baby.
Iko na watu watatu sasa hii peke yake.
Achia hapo.
So hiyo hapo siwezi mpigia nayo.
Achia hapo, achia hapo shangazi.
Hapo.
Akuja tuambie, but kwa nini hawalali? Siwezi ni nini?
Mwajua nani alilala mapema, lazima awe ameamka sasa. BigDaddy na PESH walienda kulala mapema.
Lakini kwani walilala kwa Steve?
Eh, walilala kwa Steve, wao walianza mapema bedroom.
Kwani Steve ako na 5 bedroom?
Wao walienda bedroom na si ndo maana Winnie alikuwa amelala kwa kiti, kwa kochi.
Ah.
Wale waliachiwa kitanda.
Aliachia
Waliachiwa kitanda PESH na BigDaddy.
wakadungana.
Unajua ni new couples lazima waachiwe kitanda.
New couples, yeah.
Alafu ndo huyo Winnie Steve juu ana force alale kwa kiti aumwe na umbu. Ahangaike. Ah.
Lakini ulisikia anyway,
Steve walibaki kwa kiti na Winnie C.
by then niliona Winnie aliamkia hapo kwa kiti.
Hajalala bibi bwanake ameshinda kitutukana live siku nzima. Fruti.
Fruti. Nakwambia kuna mtu anajiita fruti tayari. Ai, Wakenya mko faster.
Nimecheka. Fruti.
Na wametuletea wenyewe majina, alafu mimi nikiandika wananimute.
By then kuna mtu anajiita fruit.
Anajiita fruti lakini fruti inatokea wapi?
Wao walituambia wenyewe anaitwa fruti. Sasa si tulikosea tukimuita fruti.
But hiyo kwani walianza aje? Mimi nilifika.
Sandra,
Walianza wakisema huyu huyo
mamangu Sandra,
Eh,
unajua hii syllabus inaenda mbio.
Winnie anakaa kambikani, Winnie anakaa kambikani na unamuona US surely.
Huyu mzee wa kudunga alimchucha hiyo siku ama ni vipi mpaka mwenzake akalala kwa sitting room?
si anatoka Atlanta.
alimdinya.
Alimchunja
Mimi nishamaliza statement.
But Sandra na Winnie ni very understanding girlfriends.
akamtafuna,
Makofi kwao.
Lazima tupambane, sio tufanyeje?
Ah, Winnie C naye ni too much understanding.
alafu ya mamangu alijaribu
Award of the year, award of understanding girlfriend iliendea wawili.
Unajua hata Sandra kidogo tunamuonanga anatoa reaction analia. Winnie C yani
Jana alilia nakwambia Sandra alilia, nilikuwa namuona FIP hivi analia nikasema
yuko tu.
Relationship lazima ulie kidogo
Sandra by the way ulilia, ukaambiwa nitakulipia hoteli ya $1000 utoke.
hapo.
We.
Akaniambia nitoke huko kwa maadui.
na ukatoka kwa maadui.
Alafu mimi nilimpenda Laura. Laura anamwambia toka, lipia.
Eh, Laura kwambia kwani umedungiliwa msumari hapa si uende chooni.
Unalia nini?
Alafu unasikia Laura anamwambia yatapita.
Ambaye yana mwisho.
Yaani jana mambo yalikuwa mengi, mambo yalikuwa mengi,
We.
Ilibidi tu Steve akubali maneno ya Laura.
lakini pale hata huyo Steve akinibembeleza huyu nani Winnie ametulia tu.
Winnie
Ha,
Ndio maana nakwambia yani yake is I don't know, it's something else.
ni understanding girlfriends.
It's too much understanding. Ai,
mbona anapatiwa stress?
amekuwa kama sijui kama mnajua ule dem anajiita
Mbona yangu imetoka picha mpaka niweke tena sasa?
Eh, tulikuwa
mnajua huyu dem anajiita Husna Rose akisema yeye ni understanding girlfriend
Husna ya.
anaenda kupikia chali yake alafu anamwachia huko alafu anaenda sijui anafanya mnaonanga hizo vitu zenye anafanya yani Winnie C ni kama huyo like
Ati bwanako ana
Nimepewa restriction kwa nini? Ah.
Ah, ni AI baby umetumiwa.
Ni AI na wameniambia your life is not sijui nini recommendation sijui restriction.
Hawajapenda, hawamsupport Big Daddy.
Ama wanatudrop, wanatureport.
We have detected and enforced this content violation.
Ama wana report by the way.
Hebu tushuke turudi normal.
Tushukeni manake naona ni profile.
Yeah, tushuke turudi tu normal.
Tushuke ama tutoe mnamaanisha?
Ama tutoe.
Tutoe.
Tutoeni.
Juu sasa saizi ndo hivyo washapendana, ushaona kila mtu ashaona sahii.
Yeah.
Uzuri saizi.
Tulikuwa tuna support tu relationship guys.
Eh, si ndo nasema ya tushawa support at least.
Tumetoa lakini baby baby ameka profile. Nachoka. Baby baby badilisha jina utachambo
Miamor, jamani Miamor toa.
hataki.
Maybe Winnie ana mtu kando. Ai, hata kama ndo ukuwe so understanding. Ai, ah.
Ama yapewa nini?
Kuna kitu anapewa yenye by the way.
Mapenzi.
There is something there because that is really it's not normal.
Lakini sasa yapewa nini?
Maisha, pesa.
Kuna kitu napewa jamani.
Eh, labda kwa pesa utajuaje?
Ah, ah, si pesa, kuna kitu tunapewa.
Unafikiria pesa tu. Pengine kuna vitu zingine.
Haiwezi kuwa anapewa mjulus, hapana.
Maanake hawajalala usiku mzima.
Miamora amekataa kutoa hiyo picha.
Amekataa.
Amanda usitufanyie hivyo lakini.
Mfungie kamera.
Amanda, don't do this to us. Thank you.
Nimemfungia kamera sasa nifanyeje?
Better. That was very desperate. Lakini sasa tafanyaje? Red is a favorite color, guys.
Nasikia she saw the red flag.
Lakini hii siato iko mafetu, hii siato.
Piaro nafikiri ni kama Europe.
Eh, nimeona.
Unaona amevaa red kusupport Wincy.
Naona ya kweli.
Ndio, lazima usupport.
Kweli.
Lakini uitwe bitch. Bitch.
Ah. Alafu najua saa hii ya leo kwanza, unajua saa jana kidogo Steve alikuwa hajalewa. Hii ya leo Steve alikuwa tayari ako maji ile ndi.
Sasa hii ndio ukweli sasa.
Yaani vitu zenye zilikuwa zinafanywa hapo guys.
Hii ndio inafaa iwe ukweli kwake. Juu mtu akilewa huwa yafanya vitu yani anaongea vitu vya ukweli.
Ai. Hey, mi mtu angenifanyia hivyo once ningekuwa nimeshatoka kwa hiyo nyumba kitambo sana.
Mimi nakuwa na roho nyepesi.
Hata niliona akimtuma akachukua shisha akainuka tak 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 akaenda akachukua shisha akarudi akamletea.
Hata heri angeenda akakaa bedroom jamani.
Alafu ndio ujua ana force hata analala kwa mapaja usiku mzima.
Imagine.
Ameumwa na umbu.
No, lazima angelala kwa kiti juu the new couple walikuwa wameachiwa bedroom.
But mimi napenda bedroom yangu.
Not,
If you're not my friend, you will not sleep there.
not unless Steve Nice ako na bedroom nne lakini
Oh, the new couple walikuwa
Imagine mimi siwezi kubali. Wewe rafiki yangu akuja adinyiwe kwa no.
walikuwa
If it's you my friend, you can sleep there.
Yeah, that's why Winnie alikuwa amelala kwa kiti cause nani walikuwa wamepewa bedroom.
Kumaanisha basi Winnie apendwi, maana wewe ndo afaa wewe kama wewe ndo mwenye nyumba.
Eh, yeah.
Sasa mlitaka hawa new couples wakashikane wapi?
Mimi ningekuwa Wincy.
Walale kwa gari.
Waende kwao. Si waende kwao.
Kwani hawana gari?
Kwao.
Tu wamekuja birthday.
Ama wange nini? Ama hapo nini?
Warudi kwa dormitory.
Wasilale basi. Ala.
Wamekuja birthday, alafu kulikuwa na watu wengine wale kina sijui Joy Joy sijui kina nani nani, wao waliambiwa waende kwao, alafu
Warudi kwa dormitory.
Kina
wenye walibaki ni hao.
But then niliona huyu amekuja pia ule mwenye alikuwa yakuja.
Damari. Uliona Damaris akitoa mate kwa mdomo
Eh, Damaris.
Damaris na bwanake walikuja wakakula.
Damana yeye alikuwa na matongo, akatoa kwa mdomo. Yaani mimi siato.
Nakwambia hii birthday jana ilikuwa ya vituko.
Mimi nangoja tu Steve afunguke.
Alafu anaambia uko na matongo, akatoa
Steve alituambia kila mtu akirudi kwao atatupatia chai.
Hiyo baby sikia nikwambie, Damari ambia uko na matongo kwa uso, akatoa mate hivi.
Lazima.
Ah, usiniambie wala hiyo lilipita.
Ah, what did you say? Mungu wangu.
Nika special.
Hata yule bwanake Dama pia ni ka special.
Eh, yule nika special.
Yule bwana yuko, yule bwana naye yuko nika special Pro Max.
Yule nika special kabisa.
Anatembea kama kakuku hivi.
Wallahi tena hata anakaa tu, yani muonekano kila kitu yake.
Anakatika
Si wanaume light skin.
Alafu ulikuwa unasikia Big Daddy anasema, wewe na nilikuwa nimelala unakuja unaanza kunipapasa papasa.
Ndio atembea hivi.
Kwani ushaikuwa kwa jela?
Nakwambia. Yaani mambo ni mengi.
Na alikuwa tachi, alikuwa hata anamshika Steve pia hivi.
Eh. We? Wakaambia waende waoge, wakasema hawaogi.
Ani?
Hawataki.
Pale mtu amekosekana ni Ukari.
Kila mwingine.
Hapo imekuwa too much.
Lazima angekuwa pale ndo amalize mchezo.
Hawakumuinvite.
Hakumuinvite. Sababu Okari nasikia hakuoga yuko Seattle.
Hi Pete. But hiyo Seattle we.
Okari si yeye pia zamu yake ilipita ya kulala kwa hiyo couch. Si alikuwa kwa hiyo couch.
But imagine mimi niliambiwa
Hii couch ya Steve imesafa.
Because mimi niliambiwa Seattle, actually Seattle ni city poa, like ni state very nice.
Seattle ni kuzuri.
Like kama unataka ku make it, it's easy to make money there. But I think mimi kwa yako na opportunity wewe tu. Haikuwa ni msupa.
Seattle ni kuzuri.
So I think Seattle tu ni uende alafu ukwe tu ni wewe peke yako. Like kama ni
Naona sama tupange trip ya kwenda Seattle. Mnaonaje watu wa Europe?
ama tupange trip ya kwenda Seattle sama.
Itabidi tuende Seattle na tukifika tuende kwa Steve.
Kwa ile couch.
Tufanye vurugu, tufanye
Lazima si yeye ndo anachukua wageni.
Lazima tuende kwa ile couch
Unajua kwa Steve ni kama kwa Tindi.
Walai ni kama kwa Tindi.
Huko ndo lazima ufike ucheck in.
Tunamchukua na Nadia, tunaenda Seattle.
Lazima tuende Seattle tuka check in.
Itabidi tupange trip ya Seattle.
Wallahi tuende Seattle tukaone drama ya huko.
Hapo May June hapo.
June hapo sama sama hivi. Birthday ya Mamito. Kwanza birthday ya Mamito ni June. Tupange hii trip.
Basi yako tunaenda Seattle.
Tupange hiyo June tuende huko juu Julai mimi nitakwenda nyumbani.
Haya basi hiyo June tunaenda Seattle. Kwa sababu
Hiyo June tuende Seattle. Ah ah, manake.
Ndege hata so expensive.
Hakuna kulipa hoteli ni huko huko kwa Steve.
Ah, ni kwa Steve.
Tunalipa hoteli kwa Steve ana
Tunalala kwa Steve.
na kuna nyumba.
Hapo hapo kwa Steve hapo.
Hapo ndo tuna check in.
Tumwambie anunue air mattress.
Acheza dolala zetu.
Lakini sisi hatulalangi, si watu wa Europe hatulali.
Imagine sasa tulalangi by that hasara.
Wana shift.
Anunue air mattress aweke pale. Mwenye anajisikia ukichoka unaanguka pale.
Unajibwaga kweli.
Na ambie hao watu hao marafiki zake wa Seattle awaambie iko booked already.
Unalala na Na mtu akilewa, aki black out mimi bado anakunywa.
Na hakuna wale marafiki zake au marafiki zake wa Seattle hakuna mtu kukuja, ni sisi wa
Awaambie kuko booked already wasijilete.
Baby, mimi hata wanalala juu ya meza, mimi hata sina shida.
Hata juu ya meza, unalala hata jikoni.
Unalala jikoni.
Wewe hata jikoni utalala.
Hata jikoni nalala, mimi sina shida.
Sandra yeye atalala bafuni.
Mimi nalala bafuni nifanyie.
Nilikuwa nataka kusema Sandra anaenda kwa choo anazima huko
Mimi nalala chooni haswa. Nalala chooni na bishiwa.
Huyu hapa kwangu anaenda kwa choo hivi after amevomit amezima hapa, mwambie baby ndo lala sawa.
Nalala hapo chooni.
Unaenda kumtoa huko na nguvu amezima hivi. So huyu hata kwa choo
Mimi lakini nikilewa napenda choo.
Kwa tu mattress labda ya Mitidawan na Kidoti, si ndio?
Eh, sisi wengine tuko tushajipanga tunalala.
Mko sorted.
Sisi tuko sote.
Kwa sawa.
Mimi hata jikoni nikiwa natengeneza chakula na
Mi na Meet the One tunaweza tukajifinya kwa hiyo couch.
Hapo. Itabidi.
Alafu yeye alale bedroom.
Hiyo nyumba jua lazima tuta check in. Hatuwezi check in peke yetu.
By the way, nini?
Big Daddy atakuwepo.
Tufungua WhatsApp Seattle.
Lazima Big Daddy atatokelezea. So Big Daddy
Mfungue Meet the One.
Tunafungua WhatsApp group ni Seattle trip stroke Mamito's birthday.
Hapo.
Hosted by
By Steve Nice na mwenyewe ajui.
Tushapanga na hatujampigia.
Mwenyewe ajui lakini
Tukishamaliza kupanga ndo tunamwambia.
Alama za FYP.
Tutampiga bonge la surprise.
Nakwambia
Alafu tufike airport akose kushika simu.
Sikia Geoffrey alisema pia ataka kwenda huu mwaka. Sije tukakutana huko.
Tutakutana huko tutapigwa.
Itabidi Amanda aongee na Geoffrey amuulize anaenda lini.
Ndo tujipange.
Tujipange.
Isije tukaenda kuongea naye airport. Tutandikwe.
Maanake tunaweza tukapigwa hapo.
Nakwambia tukafukuzwa hapo turudi tini.
Pia Geoffrey anataka check in kwa hiyo hoteli yetu hapa.
No. Upande wa Geoffrey, no, upande wa Geoffrey tutamwachia Amanda.
Alisema anaenda huko.
Amanda ndo amuulize.
Atamuuliza.
Yeah, ni best friend wake. Kila mtu aongee na best friend wake.
Kila mtu aongee na best friend yake.
Ama tumuize na Geoffrey kwa hiyo group, alafu Geoffrey atakuja na ndege moja na Amanda.
Kiti kimoja, kiti kimoja.
Atakuja kesho yake, sisi
Alafu Geoffrey atalala wapi?
Kwa bedroom, sio kwenye nyumba.
Watashare na Amanda.
Ah, yeye ndo mwenye nyumba.
Watalala kwa bedroom yeye, Big Daddy na Amanda.
Yeye na Amanda na Big Daddy watalala
Watalala bedroom ndo wenye nyumba.
Wewe Big Nice na Steve Nice anafaa alale mahali na sasa utalala wapi sasa?
Na Dama.
Steve Nice huwa alali, atalala wapi sasa?
Tunalala live, tunalala live.
Ah, wewe na Steve Nice na Sandra wanalala live.
Tunalala live.
Mimi nani Kidoti na Miss Dawana watalala kwa coach.
Wewe uko kwa meza.
Mimi nitalala juu ya meza.
Jikoni pale. Nimeona Steve ako na counter jikoni pale.
Nitaenda mpaka na Nadia. Kama kuna kaunta jikoni
No, alafu hapo kwa Steve kuna pia hapo sijui ni kama ka walking closet kadogo hivi.
Ah, hata hapo mtu anaweza kulala kweli.
Hata hapo mtu anaweza lala, unaweza jificha tu hapo ukajiekelea.
Tutamweka Nadia hapo.
Tutamweka Nadia hapo, lazima
Lazima tu check in. Ndio hivyo. Hata sisi baby tutangulia mapema, ndio Jofi akikuja na Amanda tuwapate tumewapikia.
Yeah, kabisa.
Unaelewa?
Wao watalala bedroom, hata wakikuja kuchelewa watalala bedroom.
Tumewapikia alafu Uko na mahali alafu wapate tumewapikia alafu tumewatengezea place yao ya kulala, pombe tushaweka.
Yeah, wa check in tu, wakikula,
Wakicheck in ni kukula na kukunywa alafu tunaendelea.
Yeah.
Maana wata check in alafu jioni yake Big Daddy atakuja, Big Daddy na Dama.
Big Daddy atakuja jioni yake. Sasa hawezi kosa.
Haizi kosa, atakuja.
Dama na yule mwanake katikati.
Jikoni.
Na kuja hata na bibi, akuja na bibi yake huyu mpya.
Hata aje na bibi yake PESH ni sawa, sasa tufanyaje?
Yeah, wako
Alafu najua na huyo
Unajua lazima tukuwe na dancer.
Lazima.
Lazima. Alafu Big Daddy na bibi yake ndo madansa.
Lazima tukuwe na dancer.
Lakini PESH anapenda kudance.
Lakini ana dance style moja.
Hauingii peponi, wanasema uwe na dansa karibuni.
Kwa staili moja sijasikia.
Mambo mbebe sleeping bag juu mnaenda camping.
Tunaenda kambi, sasa tufanyaje?
No, unajua uzuri sisi hatuna hata shida, hata tukae na sleeping bag ama nini, hatuna shida. Muhimu ni
Usijali Shana, tutaenda kaa tumejipanga.
Uzuri hata nguo tubebagi, tunavaga nguo za
Muhimu ni
Muhimu tu, niambie, muhimu tu tukifika ni watuonyeshe supermarket iko wapi, tuende tununue pombe na
Za wenye wako huko. Basi, pombe, Hiyo ndo muhimu ya.
Pombe, Pombe ndo muhimu sana.
Sana sana.
Hata chakula si hivyo sana. Watu wazama chakula.
Hata chakula haizi filisika, no.
Ama tubebe hizi pombe zetu za hapa za shilingi 2.
By the way tunakutazama bana zetu
By the way, kila mtu ona, kila mtu aweke 10 bottles kwa bag.
Kwa bag
Tubebe nguo, tutavaa
Unajua huku kwetu ni shilingi mbili mbili.
Tutavaa nguo za kina Big Daddy, tutavaa nguo za kina Big
Tukazibeba.
Tutavaa nguo za kina Big Daddy, t-shirt ya Big Daddy.
Maanake wajua nimefikiria hiyo wazo yako ni nzuri midhaa kwa sababu gani?
Yeah.
Pombe za kule zinaweza zikatufanya tukue watu wa kawaida. Na sisi tunazoea za huku tunalipuka.
Lazima tulepuke.
Zile za shilingi.
Eh, so tubebe zetu.
Tutapanga tujue Midhala anabeba pombe gani, mimi nabeba gani.
Ona kwa WhatsApp, ona tufanye hivi kwa WhatsApp. Mimi ni Madam Champagne.
Hapo.
Kabisa.
So nyinyi mtu aongee nani anabeba Yega, nani anabeba nani anabeba Hennessy, nani anabeba
Mimi uniweke pale kwa tequila pale.
Sawa kabisa.
Mimi nabeba tequila na chang'aa.
Sandra yeye anabeba tequila, mwenye anabeba Jägermeister, mwenye anabeba mwenye anabeba Ciroc, mwenye anabeba nini Hennessy na JD.
Nitawaletea Otile Brown.
Tuangalie.
Amanda ndo anapenda Hennessy, atabeba Hennessy.
By the way, muuguzi, mi pia nikijua PESH Facebook alikuwa na dance kisawasawa.
By the way, she liked dancing, yeah, alikuwa na dance.
Alikuwa hapo, alikuwa hajazaa huyu mtoto wa pili. Kalikuwa kanaenda kuna karumu hapo kwake, akona karumu extra, anaweka kamera hivi Facebook, ana dance.
Ana dance, yeah.
Anapenda kudance, mimi nimemwona.
Alikuwa anafanya mazoezi, ana dance.
Ni kama anaumwa anaua umbu ziko
Lakini ni kama nani apendi madansa.
Big Daddy hapendi madansa.
Big Daddy hapendi madansa. Maana akidansia anakasirika.
But hapo hivyo kwa kudance wameweka nyimbo ya hiyo ya Kijaluo yana dance kati boy sindu sia mtongo like ako
Anapenda Kativoi.
Ana dance.
Sasa yeye ndo tutamuita aje atudansie.
Lazima tukuwe na dancer, so tumwambie aongeze visa yake juu.
Ama tubebe Okari, juu Okari ni mpishi.
Okari ni mpishi?
Anajua kupika.
Tunaweza tukambeba ndo tupike.
Okay, Okari atakuwa anatupikia alafu Winnie atakuwa anaosha vyombo.
Mimi pia naweza kupika. Mimi pia naweza
But Okari na Steve Nice hawapatani, walikosana.
Walikosana, na kupika naweza nikapika pia, haina shida. Big Daddy pia nasikia
Aliharibu kauchi yake hao.
Big Daddy pia anapenda kupika.
Alisema sio kuflash choo, anasema alienda kwa choo kuflash.
Si tutapika. Maana jana nimesikia mtu akisema Big Daddy anapenda jikoni. So tutakaa huko jikoni.
So wewe na Big Daddy mtakuwa mnakaa jikoni mkitupikia. Mimi nitakuwa niko pale nawekea pombe, maana ndio sekta yangu.
Sandra sasa yeye sekta yake ni pombe.
Nifanyeje?
Na kila mtu ako na profession yake.
Hapo.
Uzuri.
Lakini Winnie si lazima akuje, atakuwa atatengeza shisha.
Ah, Winnie si lazima.
Lady Monique, Lady Monique.
Winnie si lazima kuwe kilazimishi hapo.
Ah, basi tumuite Lady Monique.
Lazima tukuwe na mtu ambaye ana force. Lazima.
Alafu msisahau kumuita Menace awe msanii.
Ah, by the way.
Nakwambia hatari, hatari.
Lazima tuweke hatari.
Hatari.
Lazima tuweke hatari.
Wala hiyo nyimbo ya hatari nilijua through Menace.
Hatari.
Yeah.
Hata mimi nilijua hiyo song kupitia Menace, I swear.
Alieka siku 5 za kufuatana.
Tena ikiisha na rewind.
Ana rewind. Yeye na Rachel.
Alafu anasema katikati ya nyumba anasema ati nini?
Yeye na Rachel.
Alafu sijui yongea peke yake. Yaani ah, mambo ni mengi.
Msanii.
Hii safari ya Seattle tunaenda ku make history watu wa Ujerumani.
Of course.
Oh, si nani Isra ambayo hajawahi kuiona. Hii.
Lakini tunaenda kumake history nzuri, sio ya wale wa nini.
Hapana, yetu haitakuwa na vita, yetu itakuwa ni fun.
Hii yetu tuta make sure tumepostiwa mpaka kwa TV.
Wewe hatuna vita.
Mm.
Eh.
Unaambia eti yani hii ni nyumba ya mtu.
Na mtu mwenyewe amelala saizi.
Of course. Atapata FYP tumepanga.
Ajui tumeshapata location.
Hakuna kubook hoteli.
Location tuko nayo.
Hata kama mko na pesa, of course naweza hakuna kubook hoteli. Hapo hapo kazi.
Mm. Hatuwezi book hotel.
Hakuna kubuki, ni kuhangaika hapo.
Hapo hapo. Hakuna kubook hoteli. Hatuendi siku mingi, one week.
Mm.
One week. Achukue off huyo Steve.
Achukue off one week tuko hapo kazi.
Manake wageni tunakuja.
Mm.
Nani atakuwa cleaner?
Kwanza hata anafaa tubukie flight.
Cleaner ni Joffrey.
By the way, Joffrey unajua Joffrey anapika alafu ana clean.
Atakuwa yeye ndo cleaner.
Yeah,
Alafu Amanda atakuwa anatuwekea rumba akitudansia kama tumeelewa chakari.
yeah.
Kila mtu na shift yake. Fanyeje?
Ni kulewa na kukula.
Na kukunya.
Na kudance. Kulala ndo shida, hatuwezi ulale upitwe.
Ai we, hakuna kulala hiyo wiki.
Hakuna kulala, unaweza ukalala ukarekodiwa juu Big Daddy atakuwa hapo.
Ukilala Big Daddy atakurekodi. Mimi silali.
Nakwambia.
Hakuna kulala.
Big Daddy, Big
Haki ya Mungu mimi sitalala.
Kwa asubuhi asikia Big Daddy asema wewe si nilikunyonya kilembe jana huna hata habari.
Daddy na
Hauna habari kweli.
Big Daddy na yule Pretty Tausi ni same WhatsApp group.
Alafu mkumbuke msilewe sana maanake mtanyonya kinembe na mtajua.
Nakwambia.
Mtaamka asubuhi mtanyonya.
Itabidi unaona sahii TikTok nini shop kuna hizi apron za kuvaa hivi inakuja nafungwa huku juu.
Itabidi nimevaa hiyo.
Oh, tununue hizo maanake tusije tukateseka huko.
Sasa hiyo apron eh ile siku ya kulewa lazima uvae hiyo apron na ufungie hapa juu.
Utabakwa.
Kwanza Sandra nitamvalisha mbili za hivyo.
Kwani tuenda kukimbia?
Maanake nitabakwa.
Kwa sababu kanapenda kutoa nguo.
Eh,
Elewa. Bado.
Sasa tunafaa tumvalishe nguo ile za hizi zenye zinashika mwili kabisa.
Ama but najua Big Daddy anaweza lala kwa sababu hizi pombe zetu za Ujerumani zinaweza kukuua.
Tumpatie hizo pombe zetu.
we by the way,
Tumpatie hizi pombe za kwetu, mwambie asikunywe za kwao, hizi za kwetu.
hakuna kunywa za kwao, no, kunywa hizi zetu.
Hapa hapa.
Big Daddy atalewa kunyonya kinembe, mimi naogopa.
Wote. Ah, sitakuwa tumevaa hizo nini zetu.
Mimi nitatoa.
Unaona ile alikuwa anataka kumkiss Wincy by force.
Asubuhi nitapatikana nimenyonya.
Unajua alikuwa anataka kumkiss Wincy by force.
Sandra atatoa.
Mimi nitaamka asubuhi nimenyonywa. Nitalia.
Walimaliza. Ati nitatoa.
Mimi nitatoa. Si mimi natoanga nguo nikitaka.
Si tuna prevent na yeye anatoa.
Mimi nitakuwa nitatoa. Ah. Mimi hata mtu hawezi nitake care. We, kazi ipo. Haki ya Mungu. Hii ni mambo gani? Ni hata tunakuja.
Siaro.
Yaani tunakuja, mimi nitafungua WhatsApp group ni wa add kila mtu. Na unakuja unasema chenye utabeba.
Of course.
Ya, alafu host yetu atupate tu nyumba mahali pa kupumzika.
Yeah.
Yaani mahali pa kuwekelea mabagi.
Kuwekelea mabagi.
Alafu unajua kwa sababu sometimes tunaweza kosa mtu akupika, tubebe hizi voice za huku kwetu za kutumbukiza.
Tubebe, tutateseka. Tutabeba. Na kila mtu mjue sanduku zenu mkuwe na padlock maana Big Daddy atarekodi mpaka sanduku. Aseme hizi ni sanduku za Europe. Mtaani na masuruali zenu.
Tubebe hizi voice hizi za kutumbukiza ndani ya maji ya moto. Unaleo unaenda unachukua.
Mtaani kuna masuruali zetu. Koba. Kazi ipo.
Kwa kila mtu anaruhusiwa, ukiwa na luggage ya 23 weka huko ndani kama chupa 10 za pombe.
Pombe tu tunabeba, nguo tumesema tutavaa za wenye huko.
Tutavaa za wenyewe.
Kila mtu anavaa, mimi nikivaa t-shirt ya BigDaddy already ni top dress, ni mini
Hapo. Mimi nitavaa zile boxer za Steve.
Kazi yako huwa ni kuvaa maboxer za
Lakini nitafanya
kazi yako mjini.
Kazi yangu. Kila mahali nikienda mpaka nivae maboxer za watu. Ah, Mungu wangu lakini.
Lazima.
Lazima. Viatu.
Sasa unafanya nini?
Nataka kulala nasinzia, lakini sitaki kulala, naogopa kupitwa.
Hukulala, hujalala siku yote.
Imekuja nimetoka club saa 2.
Eh, umelala kweli jamani.
Boscan. Hebu zoom.
Hebu zoom. Hebu tuzoom. Eh. Boscan amefanya nini?
Lakini Koloda tunamwekea
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.